Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Basi Mungu amependezwa tukutane hapa tena mahali hapa ili tuangalie kile ambacho ni makusudi ya Mungu kuhusiana na maisha yako, maisha yangu na maisha yule pia ambaye anasikia. Tunaangalia kuhusiana na wale ambao wanasikia neno na wale ambao wanatenda, na kuna wale ambao wanasikia neno lakini hawatendi lile neno. So tuongea kuhusiana na wale wanasikia na wanatenda, na kuhusiana wale wanasikia na hawatendi. So paradiso si ya watu wote. Paradiso ni ya wale watu ambao wanasikia alafu kwa imani wanatenda lile neno, lakini si wale ambao wanasikia, wanasikia, wanasikia lakini mwisho wa siku hawatendi lile neno. So acha tuangalie kitabu cha Yakobo 1. Kitabu ni Yakobo 1 mstari wa 22.
Yakobo 1 mstari ni wa 22.
Yakobo 1 mstari wa 22.
Basi kuweni watendaji wa neno,
Basi kuweni watendaji wa neno,
wala msiwe wasikiaji tu,
wala msiwe wasikiaji tu,
huku mkidanganyana nafsi zenu.
huku mkidanganyana nafsi zenu.
Basi kuweni watendaji wa neno,
Mungu anatuambia tuwe watendaji, watendaji wa neno,
wala msiwe wasikiaji tu,
wala tusiwe wale watu wa kusikia tu,
huku mkijidanganya nafsi zenu.
huku tukijidanganya nafsi zetu, huku tukijidanganya kwamba tumeokoka, Yesu Kristo ni Bwana, huku tukijidanganya kwamba tuenda kanisani, huku tukijidanganya kwamba tuhubiri Injili, huku tukijidanganya kwamba tunafanya mazoezi hata ya nyimbo za sifa za kuabudu, tunarekodi, huku tukijidanganya kwamba tuko katika imani, lakini tuko mbali sana na ino imani. Ndio maana Roho wa Mungu ndani ya Yakobo alikuwa na mzigo huu, akaona hapana, kuna watu wanamkiri Kristo, wanasema wameokoka, wanasema wameamini kazi ya Yesu Kristo, lakini akiangalia anaona hawa watu wanasikia, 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 lakini akaona kuna shida, akaona watu si watendaji. So lile neno wanalolisikia hawalitendi. Ndio maana akatoa onyo akasema, tusiwe wasikilizaji tu, bali tuwe wasikilizaji na pia watendaji wa lile neno. Waweza endelea tafadhali?
Kwa maana kama mtu ni msikiaji tu wa neno,
Kwa maana kama mtu ni msikiaji tu wa neno,
wala hatendi kile linalosema,
wala hatendi vile hilo neno linavyosema, yeye ni kama mtu
yeye ni kama mtu ajitazamaye uso wake
anayejitazama uso wake, anachukua kioo alafu anajitazama.
kwenye kioo,
Endelea.
na baada ya kujiona alivyo,
Na baada ya kujitazama kwa kioo, huyu ni mtu gani? Huyu ni mtu ambaye anasikia lakini hatendi. Anasikia lakini hatendi. Anafananishwa na mtu ambaye anachukua kioo, anatazama umbo lake, anatazama sura yake, alafu
na baada ya kujiona alivyo,
na baada ya kujiona alivyo, huenda zake
huenda zake, na mara usahau jinsi alivyo.
na mara usahau jinsi alivyo, na mara usahau jinsi alivyo. Anarudi tena anajiangalia kwa kioo, anarudi tena anasikiza neno. Akisikiza tena neno, analisahau lile neno, halifanyi. Anarudi katika uchafu ule ule, anarudi tena anajiangalia kwa kioo, neno la Mungu, anajiangalia tena kwa neno la Mungu, anaenda tena anasikiza neno, lakini akitoka hapo anarejelea uovu ule ule, anarejelea tena neno lile lile. Akirejelea tena neno lile lile, alimsaidia, analisahau. Akilisahau anarejea hali yake ile ile katika matope, anaisha yale maisha machafu, alafu anarudi tena kwa kioo, anarudi tena kusikia, Anarudi tena kusikia, anarudi tena kusikia, alafu akitoka anarejelea hali yake vile vile. Ni sawa na imani ya siku hizi katika makanisa. Jumapili tuko kanisani kweli, twasikia, twasikia, twasikia. Ijumaa tuko kesha, twakesha tukiomba, twafunga. Lakini tukitoka pale twaliacha lile neno pale, twarejelea uchafu wetu. Kama washerati wanaendelea katika usherati, wazinzi wanaendelea katika uzinzi, wale wenye chuki wanaendelea na hiyo chuki. Waliingia wakiwa na watu ambao hawajawasamea, na watatoka pale kanisani wakiwa na watu bado katika mioyo yao hawajawasamea. Alafu inakuwa hivyo, inakuwa tu hivyo. So Roho wa Kristo ndani ya Yakobo aliona mzigo huu, akasema hapana, kuna shida. Hao ambao wanasikia tu, wanasikia, wanasikia, lakini hawatendi. Wanafananishwa na mtu ambaye anajiangalia kwa kioo, alafu anaweka kile kioo chini, anaondoka, anasahau sura yake venye ilikuwa, anasahau umbo lake vile lilikuwa. Akisahau umbo lake lilivyokuwa, anarejea tena pale pale kwa kioo, anajiangalia tena, alafu anasahau, anarejea. Inakuwa ni maisha ya huyu mtu. So huyu mtu hataingia paradiso, mtu kama huyu. Maanake hatusikii tu ndio tuingie paradiso. Twasikia na kile ambacho tumesikia kwa neema kupitia imani ya kile ambacho tumesikia ndio tuingia paradiso. Imani bila matendo imekufa. So lazima kuwe na imani. Kile ambacho nasikia, imani huja kwa kusikia. So mpaka nisikie neno. Nikisikia neno, lile neno ambalo nimelisikia lichanganyike na imani. Alafu ikichanganyikana na imani, alafu matendo ya lile neno kupitia ile imani yataonekana. Yataonekana. So tutaangalia mfano mmoja katika Kutoka 38, katika Kutoka 38 mstari ni wa 8. Na kabla tusome Kutoka, weza rejelea hiyo yote Yakobo 1:22 usome mpaka 23 ni sawa. 24 ni sawa.
Yakobo 1 mstari wa 22. Basi kuweni watendaji wa neno,
Basi kuweni, Mungu anatusisitizia, basi kuweni watendaji wa neno,
wala msiwe wasikiaji tu,
wala msiwe wasikiaji tu,
huku mkijidanganya nafsi zenu.
huku tukijidanganya nafsi zetu.
Kwa maana kama mtu ni msikiaji tu wa neno,
Kwa maana kama mtu ni msikiaji tu, kama mtu ni msikiaji tu wa neno,
wala hatendi kile kinachosema,
wala atendi kile ambacho neno inasema,
yeye ni kama mtu ajitazamaye uso wake
yeye ni kama mtu, yeye ni kama mtu, yeye ni kama mtu. Hii ndio point. Yeye ni kama mtu ajitazamiaye uso wake kwenye kioo, na baada ya kujiona vile alivyo kwenye hicho kioo, huyu mtu ambaye anasikia na hatendi,
kwenye kioo, na baada ya kujiona alivyo, huenda zake na mara husahau jinsi alivyo.
huenda zake na mara usahau jinsi alivyo. Acha tuangalie kitabu cha Kutoka 38 mstari wa 8. Kutoka 38 mstari ni wa 20, mstari ni wa 8.
Kutoka 38 mstari wa 8. Akatengeneza sinia la shaba.
Akatengeza hii, ni Musa anatengeza vifaa vya hema takatifu, vile vifaa ambavyo vinawekwa kwa hema takatifu. Hema takatifu ni mahali Mungu anaabudiwa. Ni vitu ambavyo viko ndani ya hema takatifu. Hema takatifu ni mahali Mungu alikuwa anaabudiwa. Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo alikuwa anaabudiwa. Hii hema takatifu ni kivuli ya ile hema takatifu kuu ambayo iko mbinguni. So Mungu akamwambia Musa aitengeze hapa duniani. So hiki chombo ambacho tunakiangalia ni cha hema takatifu, mahali patakatifu. Naweza kuisoma tena tafadhali?
Kutoka 38 mstari wa 8.
Kutoka 38 mstari ni wa 8.
Akatengeneza sinia la shaba
Musa akatengeneza sinia la shaba
lenye kitako cha shaba kutoka kwa vioo vya shaba.
lenye kitako cha shaba kutoka Kwa vioo vya shaba
Vilivyotolewa na wanawake waliohudumu pale,
vilivyotolewa na wanawake waliohudumu pale
waliohudumu pale ingilio la hema la kukutania.
ingilio la hema la kukutania. Usarejelea tena tafadhali.
Akatengeneza sinia la shaba
Akatengeneza, Musa akatengeneza sinia la shaba
lenye kitako cha shaba
lenye kitako cha shaba
kutoka kwa vioo vya shaba
kutoka kwa vioo, kutoka kwa vioo, kutoka kwa vioo vya shaba
vilivyotolewa na wanawake.
vilivyotolewa. Kuna wanawake walikuwa wanatumia vioo wakiwa pale katika hema takatifu. Wanawake walikuwa wanatumika, wanawake walikuwa na vioo, walikuwa wanatumia vioo kuangalia sura zao, walikuwa wanatumia vioo kuangalia umbo lao. Hao wanawake walikuwa wanatumia vioo. So Musa akitengeza birika la shaba. Birika la shaba ni baada ya mlango katika hema takatifu, mlango ambao mlango ni kivuli cha Yesu Kristo. Taangalia haya baadaye siku nyingine Mungu akipenda. Alafu madhabahu ya kuteketeza ambayo ni kivuli cha msalaba. Alafu kuna birika. Hili birika sasa lilikuwa linabeba maji. Baada ya mlango ambaye ni Yesu Kristo, pia ni injili ya Yesu Kristo ambaye ni njia ya kwenda kwa Mungu. Alafu hapa kulikuwa na madhabahu ya kuteketeza, injili, msalaba, alafu ni ubatizo, birika. So hili birika linaashiria ubatizo. Ubatizo imebeba nini? Ubatizo imebeba mauti ya mwanadamu. Ubatizo imebeba kuzikwa kwa asili ya mwanadamu. Ubatizo ama birika ama ubatizo umebeba kufufuka kwa mwanadamu pamoja na Yesu Kristo. So hawa wanawake walikuwa na hivi vioo, wanaangalia uso zao, alafu wanakaa kidogo, wanasahau, wanaregelea tena, wanaangalia uso zao, wanaangalia umbo lao, wanatembea kidogo, wanasahau, wanarudi tena kwa kioo. Kumbuka tumesoma kitabu cha Yakobo 1 mstari wa 22 tukaangalia mpaka 24. Yakobo anasema kuna watu fulani wanasikiza neno, kuna watu fulani katika kizazi hichi chetu ambacho tuko, aidha ni mimi ama ni wewe ama wengine, wanasikiza neno. Baada ya kusikiza neno hawatendi lile neno linavyoambia watende, wanarejea katika maisha yao machafu. Akafananisha mtu kama huyu tena anakuja kusikia tena neno, anakuja tena kanisani, anahubiri, lakini afanyi kile kitu ambacho neno inamwambia afanye. Akafananisha akasema mtu kama huyu yule mtu anajiangalia kwa kioo, alafu anaweka kioo kando, anasahau sura yake, anakuja tena anajiangalia kwa kioo, anatoka anasahau sura yake, anarejea tena na ni hivi hivi. Na hawa wanawake, kuna hawa wanawake tutawaangalia, na hii ni neno la imani. Hii ni neno la imani. Neno la imani inamaanisha Mungu anataka uconnect hawa wanawake, na tutaangalia pia wanawake wengine, na tutaangalia hivi vioo, na ujiconnect hapo, na nijiconnect hapo, na niangalie hiki kizazi ambacho mimi na wewe tuko na pia tukiconnect hapo. Tukaangalia katika kitabu cha Kutoka 38 mstari wa 8, tupata hema takatifu, mahali Mungu anaabudiwa katika roho na kweli. Tuone hiki kifaa ambacho hiki kifaa kinaashiria ubatizo. Maana baada ya mlango, ambao mlango pia ni Yesu Kristo, na mlango huo ulikuwa na pazia nne. Pazia nne inaashiria Injili, vitabu vya kwanza vya Injili, kitabu cha Mathayo, kitabu cha Marko, kitabu cha Luka na kitabu cha Yohana. So hivi vyote vimekuwa kwa mlango ambao zote zinamleta wazi Kristo, zinamsimulia Kristo. So mlango ni Injili ya Yesu Kristo. Watu wanaposikia Injili ya Yesu Kristo alafu wanasulubiwa. Next ilikuwa madhabahu ya kuteketeza, mahali sadaka inawekwa alafu inateketezwa, mahali damu inamwagika, damu inapakwa katika pembe za madhabahu alafu inamwagwa chini hapo katika madhabahu. Basi hiyo yote ilikuwa inaashiria msalaba. Baadaye kusikiza injili ya Yesu Kristo, mili yao, mawazo yao, tabia zao za nje, maisha yao ya kale, mtu wa kale kuwekwa msalabani, kuwekwa katika madhabahu, kuteketezwa na kuuawa. Basi wanaongozwa kwa birika. Birika inaashiria ubatizo. Birika inaashiria ubatizo. Mali asili ya mwanadamu inakufa, mali asili ya mwanadamu inazikwa, mtu wa kale. Mali asili ya Yesu Kristo inawekwa ndani yake, anafufuliwa tena na Yesu Kristo.
Inakuwa si yeye anaishi, bali inakuwa ni Kristo anaishi ndani yake. So hawa wanawake wakiwa na vioo wanaangalia sura zao, sawa, wanaangalia umbo lao. Nini ilifanyika? Walipokonywa vile vioo, sawa, wanapokonywa vile vioo. Lakini kabla tuangalie wakipokonywa vioo, Mungu anatuonyesha kioo hapo, wanatumia vioo. Wanatumia vioo kuangalia nini? Kuangalia umbo lao, kuangalia asili yao. Alafu wanasahau kweli. Taangalia ni jinsi gani walikuwa wanasahau. Lakini tumesoma Yakobo kwamba yule mtu anasikia neno, neno linamwambia usizini, neno linamwambia heshimu wazazi, neno linamwambia tubu dhambi zako, neno linamwambia kiri uovu wako, neno linamwambia tubuni maana ufalme wa Mungu umekaribia. Neno linatuonya. Lakini hawa wanawake wanarejea kwa uovu ule ule. Umesema ni neno la imani, tutaangalia. Huenda si wanawake wale wale, lakini kuna wanawake tutawaangalia ambao pia walikuwa kwa hema takatifu, wanafanya kazi kama ya hawa wanawake ambao walikuwa wanazini, walikuwa wanafanya usherati na watoto wa Eli. So licha ya kuwa neno lilikuwa linawaonya, licha ya kuwa neno linawaonya, lakini bado walikuwa wanafanya usherati. Ni sawa na hawa wanawake wako na kioo, wanajiangalia, lakini wanasahau, wanatoka hapo wanaanguka tena kwa usherati na watoto wa Eli. Naweza rejelea tena Kutoka tafadhali.
Akatengeneza sinia la shaba
Akatengeneza sinia la shaba lenye kitako cha shaba kutoka kwa vioo vya shaba
lenye kitako cha shaba kutoka kwa vioo vya shaba vilivyotolewa na wanawake
vilivyo hivi vioo vilivyotolewa na wanawake
waliohudumu pale ingilio la hema la kukutania.
waliohudumu pale ingilio. Wanawake waliohudumu pale ingilio. Tuwe makini na hawa wanawake mali wanahudumu pale kwa ingilio. Ingilio ni kwa mlango. Mlango ni Yesu Kristo. Mlango ni Yesu Kristo. So walikuwa na hudumu, walikuwa wahudumu wa injili ya Yesu Kristo hawa wanawake. Ni sawa na wewe unasikia injili ya Yesu Kristo. Ni sawa na wengine ambao wanasikia na wanaihubiri. Tuangalie Samueli wa kwanza 2. Samueli wa kwanza 2 mstari ni wa 22. Samueli wa kwanza 2 mstari ni wa 22.
Samueli wa kwanza
Samueli wa kwanza 2:22.
Samueli wa kwanza 2:22.
Naam.
Basi Eli ambaye alikuwa mzee sana,
Basi Eli, ambaye Eli alikuwa mzee sana,
alisikia kuhusu kila kitu
Eli alisikia kuhusiana na kila kitu
ambacho wanawe walikuwa wakiwafanyia Israeli wote,
ambayo wanawe walikuwa wanawafanyia wana wa Israeli. Hawa watoto wa Eli walikuwa makuhani, walikuwa wanafanya kazi kwa hema takatifu. Endelea tafadhali.
Alisikia kuhusu kila kitu
Eli alisikia kuhusu kila kitu
ambacho wanawe walikuwa wakiwafanyia Israeli wote,
ambacho wanawe walikuwa wanafanyia Israeli wote,
na jinsi walivyokutana kimwili
na jinsi walivyokutana kimwili
na wanawake waliodumu kwenye ingilio la hema la kukutania.
na wanawake waliohudumu, wanawake waliohudumu katika eneo,
Kiingilio.
katika kiingilio. Kiingilio ni katika mlango, katika kiingilio mahali pale wale wanawake walikuwa wanahudumu. So tunaona kwamba kuna wanawake ambao walikuwa wanahudumu pale katika hema takatifu, katika kiingilio pale ni katika mlango. Mlango inaashiria Yesu Kristo. Yesu anasema I am the door. Yeye ni mlango, yeye ndiyo njia. So wanawake walikuwa wanahudumu hapo kwa mlango, lakini walikuwa wanashiriki usherati. Walikuwa wana commit adultery. So neno la Mungu linawaambia kabisa, sawa, msizini. Hawa watoto wa Eli ni makuhani ndani ya hema takatifu, mahali patakatifu pa patakatifu.
Katika kiti cha rehema, ndani ya kiti cha rehema kulikuwa na jagi la mana, ndani ya kiti cha rehema kulikuwa na fimbo ya Aruni, ndani ya kiti cha rehema ndani kulikuwa na amri 10 za Mungu. Amri hiyo inaambia watoto wa Eli, amri hiyo inawaambia Eli, amri hiyo inawaambia wana wa Israeli, amri hiyo inawaambia hawa wanawake, inawaambia amri ya 7, usizini. Amri ya 7, usizini. Lakini walikuwa wanazini. Hawa walikuwa wanazini hawa watoto. Hawa watoto wa Eli walikuwa hawamheshimu baba yao. Hawa watoto wa Eli pia walikuwa hawamheshimu baba yao. Hawa wanawake wanajua hiyo sheria. Wanajua hiyo sheria. Lakini hawa wanawake wanasikia sheria inasomwa msizini. Wanasikia, wako na vioo, wanajiangalia kwa vioo vyao, wanajiangalia kwa sheria ya Mungu, alafu wanaacha sheria ya Mungu, wanatoka hapo wanaenda wanazini na watoto wa Eli. Hawa wanawake wanafananishwa na nani? Wako na vioo. Hawa wanawake wako na vioo. Mwanamke kwa Biblia inamaanisha mimi na wewe. Mwanamke kwa Biblia inamaanisha wewe. Mwanamke kwa Biblia inamaanisha mimi. Kitabu cha Isaia tafadhali. Isaia 54 mstari wa 5. Mwanamke ni wewe. Hawa wanawake ambao wako na vioo wanaangalia sura zao, inaashiria wewe. Inaashiria wewe. Hawa watoto wa Eli wanavunja amri ya Mungu. Amri ya 5 inasema waheshimu baba yako na mama yako. Mungu ni baba yetu wa kiroho. Hawamheshimu Mungu ambaye ni baba yao. Hawa wanawake pia wanajiangalia kwa kioo, wanajiangalia kwa kioo, wanasikiza amri za Mungu. Hawa wasichana hawaheshimu amri, hawaheshimu amri ya 5. Amri ya 5 ni waheshimu baba yako na mama yako. Mungu ni baba yetu. Ombi ambalo Yesu Kristo alituachia ni baba yetu aliye mbinguni. Mungu anaitwa baba kwa sababu ni baba yetu aliye mbinguni. Lakini ukiangalia wasichana, ukiangalia amri za Mungu ambazo ziko ndani ya hema takatifu, ndani ya mahali patakatifu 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 patakatifu, most holy, holy of the holies, hapo ndani kwa kiti cha rehema, ndani ya kiti cha rehema kuna amri za Mungu. So licha kuwa walikuwa wanafanya kazi pale, walikuwa wanasikia amri za Mungu zikisomwa, lakini bado walikuwa wanaishi maisha machafu ya mwili. So walikuwa wanavunja amri za Mungu, walikuwa wanazivunja licha ya kuwa wanajua amri ya 5 ndani ya amri ya Mungu, ndani ya ile kiti ya rehema, ndani kuna amri inatuambia tuheshimu wazazi. Mzazi wetu wa kwanza ni Mungu, baba yetu aliye mbinguni. Lakini walikuwa hawamheshimu Mungu, hawaheshimu hiyo amri. Mungu anasema usizini, yafaa waheshimu ile amri ambayo Mungu anawapatia. Lakini wanajiangalia kwa kioo, alafu wanarudi wanaanguka kwa uzinzi, wanaanguka kwa usherati. Watoto wale walikuwa wameoa. Ni nini walikuwa wanakosa? Walikuwa wasumbuliwi na mwili, walikuwa na wake zao, hoja zao wangezimaliza kwa wake zao. Kiburi ilikuwa, tamaa ilikuwa, matamanio ndio ilikuwa ndani ya mioyo yao. Wakiwa hawajaoa tutasema okay, kwa wengine mwili uliwazidi nguvu, lakini mwili ukimzidi nguvu, yuko na mke. Hawa pia wanawake nafahamu pia walikuwa na waume zao. Na haya ndio mambo yanaendelea siku hizi kanisani. Haya ndio mambo yako tele kanisani. Uzinzi na usherati. Amri ya 7 imevunjwa, watu hawamheshimu Mungu. Amri ya 5 watu wameivunja, watu hawaihubiri, watu hawataki mambo ya amri. Mheshimu baba yako na mama yako. Mungu ni baba yako, alikuumba. Mungu ni muumba wako, alikuumba. Watu hawaheshimu. Makanisa ndio machafu kabisa. Washerati wako baa, washerati wako kanisani, washerati wako Freemason, washerati wako kanisani, washerati wako mahali wanajiuza kwa umalaya, na bado kuna umalaya kanisani. So amri ya 5 imedharauliwa na imevunjwa, ndio inasababisha amri zingine zote kuvunjwa. Mungu anasema hawa wanawake walikuwa wanajiangalia kwa kioo. Mungu anasema kwa Yakobo, mtu ambaye anasikia neno lakini hatendi, mtu ambaye amri za Mungu zinamuonya lakini bado anatoka anaendelea kufanya huo uchafu, Mungu anasema huyu yuko na kioo. Ni sawa na mtu anajiangalia kwa kioo, alafu anasahau sura yake, anaregea tena kwa kioo, anasahau sura yake, anaregea tena kwa kioo. Ni sawa nasikia neno, narudi tena kwa neno, nasikia neno, narudi tena kwa neno, lakini sitendi. Anasema tusijidanganye, tuseme tumeokoka na kama hali yetu ni hiyo. So sitaki niishi hivyo, hautaki uishi hivyo. Ndio maana Mungu analeta hii habari hapa ili nijione nisiwe yule mwanamke ambaye anajiangalia sura yake kwa kioo. Rejelea tena hiyo andiko,
Isaya 54
Isaya 54 mstari wa 5.
mstari wa 5. Kwa maana
Kwa maana
muumba wako ndiye mume wako.
muumba wako ndiye mume wako.
Kwa maana muumba wako ndiye mume wako.
Kwa maana muumba wako ndiye mume wako.
Bwana mwenye nguvu zote
Bwana mwenye nguvu zote ndilo jina lake.
ndilo jina lake. Yeye aliye mtakatifu wa Israeli
Yeye aliye mtakatifu wa Israeli mkombozi wako.
mkombozi wako. Yeye anaitwa Mungu wa dunia yote.
Yeye anaitwa Mungu wa dunia yote. Rejelea tena tafadhali. Maana, kwa maana mpaka hapo, muumba wako ambaye ni Mungu ndiye mume wako.
Kwa maana muumba wako ndiye mume wako.
Mpaka hapo Mungu anasema muumba wako ndiye mume wako. So hao wanawake wenye vioo wanajiangalia, wanarudi wanaanguka kwa usherati na watoto wa Eli, wanarudi tena wanajiangalia, wanaangalia uso wao, wanaangalia venye wanapendeza, wanaangalia umbo lao, alafu wanarudi wanaanguka kwa usherati, wanaamka tena wanarudi pale kwa lango la hema ya kukutania ambayo ni hema takatifu, ambayo ni kivuli cha Yesu Kristo. Wanarudi tena wanatumikia, wanatumikia, wanasikiza, wanasikiza, wanajua ndani ya mahali patakatifu patakatifu kuna kiti cha rehema. Ndani ya kiti cha rehema kuna amri ya 5 inasema tuheshimu wazazi wetu. Mzazi wetu wa kwanza ni Mungu. Hawa wanawake ni mimi na wewe, ndio wanatajwa hapo wanawake ambao wanajiangalia kwa kioo, wanarudi tena wanazini, wanafanya usherati, wanarudi tena kwa lango la kukutania ambao ni Kristo. Wanaendelea tu kusikia, wanasoma, wanasomewa amri ya 7, usizini, wanasikia, wanasikia, wanarudi tena wanajiangalia kwa kioo, kusikia, kusikia, alafu na wanarudi tena kuzini. Then inakuwa kama huyu mtu katika Yakobo 1 mstari wa 24, samani 22 mpaka 24. Inakuwa huyu mtu ambaye anasikia lakini hatendi, anafananishwa na mtu ambaye anaangalia sura yake kwa kioo. Hawa wanawake pia ni mimi na wewe, kwa sababu mwanamke inaashiria mimi na wewe. Sisi tuliumbwa na Mungu, Mungu anaitwa Bwana wetu. Mungu akiwa Bwana wetu aliyetuumba, muumbaji wenu, muumbaji wangu, sisi tunakuwa wanawake. So ni hivyo hivyo na hawa wanawake. Huyu mwanamke jiashirie, jiangalie wewe, inaashiria mimi na wewe ambaye tumeumbwa na Mungu. Je, hiyo ndio njia zangu? Hizo ndio njia zako? So Mungu anataka tujioji zaidi. Ni kipi ambacho bado naendelea nacho? Licha ya kuwa nasikia neno, licha ya kuwa nasikia neno, lakini naregelea uovu ule ule. Ni kipi ambacho unaendelea nacho? Bado unasikia neno na unaregelea uovu ule ule. Mungu anataka ukiri. Kukiri ni kusema ule uovu mbele za Bwana na kuachana nao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So ningependa tusome tu kuanzia mwanzo, Yakobo 1:22 24, before tusonge tena kwa hatua nyingine, ili iwe clear, huu mpangilio iwe clear ndani ya moyo wako. Yakobo 1:22 mstari wa 24.
Yakobo 1 mstari wa 22. Basi kuweni watendaji wa neno, wala msiwe wasikiaji tu,
Basi kuweni watendaji wa neno, bali msiwe wasikiaji tu,
huku mkijidanganya nafsi zenu.
huku mkijidanganya nafsi zenu.
Kwa maana kama mtu ni msikiaji tu wa neno,
Elewa, kwa maana kama mtu ni msikilizaji tu wa neno,
wala hatendi kile linachosema,
wala hatendi kile ambacho neno linasema,
yeye ni kama mtu ajitazamaye uso wake kwenye kioo,
yeye ni kama mtu ajitazamaye Uso wake kwenye kioo,
na baada ya kujiona alivyo,
na baada ya kujiona alivyo, huyu mtu huenda zake
huenda zake, na mara usahau jinsi alivyo.
na mara usahau jinsi alivyo. So kuna mtu hapa anasikia, anasikia, anasikia na hatendi. Anasikia usiibe, anaenda naiba. Anasikia usizini, anaenda nazini. Anasikia waheshimu wazazi wako, hawaheshimu. Anasikia usilitaje jina la Mungu bure, analitaja. Anasikia usiwe na miungu mengine, anakuwa na miungu mengine. Anasikia wapendwa, usiinamie sanamu ya kuchongwa. Anasikia, anaenda anainamia. Na hata ameiweka hapo hapo kanisani na anainamia sanamu ya Maria. Na anasikia usiwe na miungu mengine, na anasikia na bado amechonga sanamu ya Maria na anaiabudu hapo hapo. Huu ni sawa na yule yuko na kioo. Anaambiwa usitamani vya jirani yako, anasikia na anaregea pale pale kwa uchafu ule ule. Lakini pia anataka kusikia, lakini anaregea kwa uchafu ule ule. Mungu anasema huyu anafananishwa na mtu ambaye anaangalia uso wake kwa kioo alafu anasahau. Ni mtu gani? Anasikia lakini anaregelea uchafu ule ule. Ni akina nani? Tukaangalia kitabu cha Kutoka 38, Kutoka 38 mstari ni wa 8.
Kutoka 38 mstari wa 8.
Naam.
Akatengeneza sinia la shaba
Musa akatengeneza sinia la shaba
lenye kitako cha shaba
lenye kitako cha shaba. Makalio ya hiyo sinia ndio inaitwa kitako, makalio ya hiyo sinia, kitako cha shaba
kutoka kwa vioo vya shaba.
kutoka kwa vioo vya shaba. Vioo ambayo Yakobo ameongelea kuhusiana na kioo. Mtu ambaye anasikia, anasikia, anasikia lakini hatendi, ni sawa na yule mtu anajiangalia kwa kioo. Tuangalie hapo wanawake ambao ni mimi na wewe, wanatumika katika lango la hema ya kukutania, hema takatifu, wako hapo ya Bwana na wako na vioo. Lakini licha kuwa wako na vioo, anafanya usherati, uzinzi. Endelea tafadhali.
Akatengeneza sinia la shaba
Akatengeneza sinia la shaba lenye kitako cha shaba kutoka kwa vioo vya shaba
lenye kitako cha shaba kutoka kwa vioo vya shaba vilivyotolewa na wanawake
vilivyotolewa, vioo vilivyotolewa. Wanawake walikuwa na vioo vilivyotolewa na wanawake
waliodumu pale ingilio la hema la kukutania.
waliohudumu katika lile lango la eneo la kukutania. So tukaangalia Samueli wa kwanza 2:22. Kuna wanawake pia walikuwa wanahudumu hapo. So tukiconnect kwa imani hao wanawake ambao walikuwa na vioo na hao wanawake ambao pia wanahudumu wakati wa Eli, yale matendo wanayatenda ni sawa na hao wanawake ambao wanaangalia sura zao kwa kioo, alafu wanarudi wanafanya usherati. Wanaangalia sura zao za kioo, wanarudi hawaheshimu amri za Mungu. Endelea.
Basi Eli ambaye alikuwa mzee sana
Basi Eli ambaye alikuwa mzee sana
alisikia kuhusu kila kitu
alisikia kuhusu kila kitu
ambacho wanawe walikuwa wakiwafanyia Israeli wote,
ambacho wanawe walikuwa wakiwafanyia Waisraeli wote
na jinsi walivyokutana kimwili
na jinsi walivyokutana kimwili
na wanawake
na wanawake
waliodumu kwenye kiingilio la hema la kukutania.
waliohudumu. Hao wanawake walikuwa wanahudumu katika lile lango la kukutania, walikuwa wanahudumu hapo, lakini walikuwa wanafanya usherati. So wanafananishwa na mtu ambaye anasikia neno lakini atii lile neno. Acha tuangalie hiyo hema ya kukutania. Ndani kulikuwa na sanduku ambalo lilikuwa linaitwa sanduku la agano. Ndani yake kulikuwa na amri. Ndani yake kulikuwa na amri. Leo watu ambao wanasikia neno, tafadhali, kama wasikia neno, kama unaamini umeokoka na una utiifu kwa amri za Mungu, then wewe ni sawa na unajiangalia kwa kioo, alafu unatoka hapo unaenda kufanya uchafu. Mtu yote ambaye ameokolewa, amri za Mungu zile 10 zinaandikwa ndani ya mioyo yao. So ziko ndani ya mioyo yao, wako na utiifu, wanatii amri za Mungu. Mtu yote aliokoka imeandikwa ndani ya moyo wake.
Roho wa Mungu yuko ndani ya moyo wake, anamuongoza, anajua afai kuiba, afai kuabudu Mungu mwingine, afai kuzini, anajua hizi zote na apingani na amri za Mungu. So kile ambacho kilikuwa ndani ya hema takatifu kilikuwa kitakatifu, na wanawake wanafanya uchafu. Je, wafanya hivyo? Je, nafanya hivyo? Je, mimi ni huyo mtu ambaye yuko na kioo, anaangalia sura yake, anasikiza neno alafu anasahau? So acha tuangalie kitabu cha Waibrania. Waibrania, kitabu cha Waibrania, zaangalia kitabu cha Waibrania, tuangalie 9. Naweza anza tu mstari wa kwanza mpaka 3
Waibrania 9 mstari wa kwanza.
ya mpaka 4 ni sawa, unaweza kusoma tafadhali.
Basi agano lile la kwanza
Basi agano lile la kwanza
lilikuwa na kanuni zake za kuabudu
lilikuwa na kanuni zake za kuabudu
na pia patakatifu pake pa dunia.
na pia patakatifu. Hawa wanawake walikuwa wanafanya kazi hapo, na pia patakatifu pake pa dunia,
Hema ilitengenezwa
hema. Hawa wanawake walikuwa wanafanya kazi kwa lango la hema. So hema ilitengezwa
katika sehemu yake ya kwanza
katika sehemu yake ya kwanza
kulikuwa na kinara cha taa.
kulikuwa na kinara cha taa. Hapa ni mahali patakatifu, kuna patakatifu pa patakatifu. So anaanza hema ya kwanza ambako ni mahali patakatifu, kulikuwa na kinara cha taa, mahali hao wanawake walikuwa nje wanafanya kazi. Ndani ya hilo hema, haya ndio yalikuwa ndani. Endelea.
Sehemu ya kwanza kulikuwa na kinara cha taa, meza na mikate iliyowekwa wakfu.
Sehemu ya kwanza kulikuwa na kinara cha taa, meza na mikate iliyowekwa wakfu.
Hii ni sehemu iliyoitwa mahali patakatifu.
Hii ni sehemu iliyoitwa mahali patakatifu.
Nyuma ya pazia la pili,
Sasa baada ya mahali patakatifu, nyuma ya hiyo pazia, inamaanisha hapa ni mahali patakatifu pa patakatifu, ambao kulikuwa kunaingia kuhani peke yake mara moja kwa mwaka. Si kuhani yoyote, kuhani mkuu, samahani, kuhani mkuu ndo alikuwa anaingia hapo, patakatifu pa patakatifu, si binadamu. So wanawake walikuwa wanafanya kazi nje mlango, alafu nje wezona mali iye mayote ndani, wezona utakatifu alikuwa anauchezea. Endelea tafadhali.
nyuma ya pazia la pili
Nyuma ya pazia la pili
palikuwa na sehemu iliyoitwa patakatifu patakatifu,
palikuwa na sehemu iliyoitwa patakatifu pa patakatifu,
ambapo palikuwa na yale madhabahu ya dhahabu
ambapo palikuwa na yale madhabahu ya dhahabu ya kufukizia uvumba,
ya kufukizia uvumba na lile sanduku la agano
lile sanduku la agano.
lililofunikwa kwa dhahabu,
Hilo sanduku lilifunikwa kwa dhahabu. So hawa wanawake wakifanya kazi nje ya lango la hema takatifu, sawa sawa. Hawa wanawake walikuwa na vioo, walikuwa wanajiangalia, sawa, wanajiangalia, wanasikia ndani ya hii sanduku ambayo tunataka tuiangalie, viko vibao pale ndani. Walikuwa wanasikia, lakini wakiangalia uso zao wanaanguka tena kwa usherati. So wanasikia amri, wanasikia kila ambacho kiko mahali patakatifu pa patakatifu, lakini bado wanarudi wanaanguka kwa usherati. Wanafananishwa na nani? Katika kitabu cha James twafananishwa na kizazi chetu sahihi. Watu ambao wanasikia amri za Mungu, wanasoma, wanaenda kanisani, wanashika Biblia takatifu, wanahubiri, lakini wakitoka hapo wanafanya uchafu, wanavunja amri za Mungu. Wanafananishwa na wanawake. So wanawake wa kufanya kazi hapo na vioo vyao na hema takatifu, mahali patakatifu patakatifu patakatifu. Ndani ya hili sanduku tunaliangalia sasa, wanawake wako nje na ndani ya sanduku kuna kitu ambacho kilikuwa kinahubiriwa, wanahubiriwa, wanahubiriwa, lakini bado walikuwa wanafanya uchafu ule ule. So ndani ya hili sanduku ni nini ilikuwa ndani? Mstari wa 4,
ambapo palikuwa na yale madhabahu ya dhahabu
ambapo palikuwa na yale madhabahu ya dhahabu ya kufukiza uvumba na lile sanduku la agano
ya kufukiza uvumba na lile sanduku la agano lililofunikwa kwa dhahabu.
lililofunikwa kwa dhahabu.
Sanduku hili lilikuwa na gudulia la dhahabu
Sanduku hili lilikuwa na gudulia la dhahabu Lenye maana, ile fimbo ya Haruni iliyochipuka
lenye mana Ile fimbo ya Haruni iliyochipuka na vile vibao vya mawe
na vile vibao vya mawe vya agano, vile vibao vya mawe vya agano.
vya agano.
Wezo nao wanawake walikuwa wanafanya kando, wanafanya nje ya hili lango, na hapa ndani kuna vibao vya agano. Vibao vya agano, vibao vya mawe ya agano ni ile amri Mungu alitupatia, amri 10. Hizo hazikuwahi kupita. Zikipita hizo basi hakutakuwa na mbingu, kwa sababu kutakuwa na Mungu anasema usiabudu Mungu mwingine. Hiyo ikipita basi nitaabudu miungu mingine na nitaingia mbinguni. Ni Mungu gani nitaingia? Nisinamie sanamu. Hiyo ikipita basi nitainamia sanamu. Hizo hazikuwahi kupita, inaitwa moral laws, hazikuwahi kupita. Ceremonial laws zilipita, zile sheria za sherehe hizo zilipita, lakini hizi hazikuwahi kupita. So waweza kuona hawa wanawake wakiwa nje ya mlango wanafanya kazi, ni wahudumu, alafu ukiangalia mahali patakatifu pa patakatifu vibao viko ndani. Hivi vibao hawa wanawake hawafanani. Amri ya 5, waheshimu wazazi wako. Mzazi ni Mungu, so wanafaa waheshimu kuanzia amri ya kwanza, 4 za kwanza Mungu na mwanadamu, alafu mpaka 6 za mwisho mwanadamu na mwanadamu. Yani wanafaa watii. Manake ukiona nje ya mlango alafu ukisongeza macho mpaka ndani uone hivi vibao, ukiangalia relationship yao na hivi vibao ni mbali. Si eti hawasikii, wanasikia. Si eti hawaoni, wanaona. Lakini Yakobo anasema wanafananishwa na watu ambao wanajiangalia kwa kioo, wanarudi wanasahau, wanajiangalia kwa kioo, wanarudi wanaendelea kwa uchafu wao. Ndio kivuli chao wanawake wakiwa na vioo vyao. Inaashiria mtu leo ambaye anasikia neno, anasikia amri za Mungu na anaenda kuzivunja, na anarudi tena kuzisikiza, anaenda tena kuzivunja, anarudi tena kuzisikiza. Anasema msijidanganye. Hao wanawake wanaambiwa wasijidanganye, wanafanya kazi. Wasijidanganye, wanafanyia Mungu kazi. Wasijidanganye, wanafanyia lango ambaye ni Yesu Kristo, mlango ambao ni injili ya Yesu Kristo. Wasijidanganye, wanafanyia kazi Yesu Kristo. Manake washerati wakifa wanaingia jehanamu, hawaingii paradiso. Hivi vibao vikiwa ndani ni nini? Nini imeandikwa kwa hivi vibao? Acha tuangalie Kutoka 20 mstari wa 3. Kutoka 20 mstari wa 3. Kutoka 20 mstari ni wa 3 tafadhali.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Kutoka 20 mstari ni wa 3, usiwe na miungu mengine ila mimi. So amri ya kwanza, kile ambacho kilikuwa kwa yale mawe, hawa wanawake wanafanya kazi nje, wanaambiwa wasiwe na miungu mingine. Sisi pia tunaambiwa leo tusiwe na miungu mingine ila Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Haijawahi kuvunjwa, yani haijawahi kuondolewa. Hiyo itabaki sasa na hata milele. Usiwe na miungu mingine. Next, angalia mstari wa 4.
Usijitengenezee sanamu
Usijitengezee sanamu
katika umbo la kitu chochote
katika umbo la kitu chochote kilicho juu mbinguni au duniani chini au ndani ya maji.
kilicho juu mbinguni au duniani chini au ndani ya maji.
Hii ni amri. Mungu anasema usijifanyie sanamu ya kuchongwa. Je, leo umejifanyia sanamu ya kuchongwa? Leo unainamia sanamu ya Maria, alafu unakuja tena unasikia neno, unarudi unainamia tena sanamu ya Maria. Mungu anakufananisha na wanawake ambao wako katika lango, wamekaa na vioo vyao, wanajiangalia, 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 alafu wanatoka hapo wanasikiza amri, wanaenda wanaanguka kwa usherati pa. Alafu wanaendelea. Amri ya 5, waheshimu wazazi wako. Hawaheshimu Mungu, hawaheshimu amri zake, wanaendelea na usherati na wanashangilia usherati na wanabobea katika usherati na wana nyumba zao. Haina tofauti na mtu leo ambao yuko katika kanisa ambalo kuna sanamu ya Maria na kuna Biblia na kuna msalaba, anakaa anasikia neno, anasikia neno, alafu anaenda pale anainamia sanamu ya Maria. Huyu mtu anafananishwa na wanawake. Ndio maana Yakobo anafananisha na mtu ambaye anasikia neno, anasikia neno, anasikia neno, alafu anaacha hilo neno, anaenda kufanya upuzi na upumbavu kwa kuvunja amri za Mungu, anaenda kinyume na amri za Mungu. Anafananisha na mtu ambaye anajiangalia kwa kioo, anasahau sura yake. Hawa wasichana na vioo, hawa wasichana kusikia neno la Mungu, hawa wasichana na Yakobo 1:22 mpaka 24 wana relate na kizazi cha leo. Utashangaa kweli, padri yuko pale mbele, yeye ndo anaunga mkono ushoga, na Mungu anasema mashoga wowote wale hawaurithi ufalme wake. Katika Wagalatia 6 mstari wa 9 Mungu anasema mashoga hawaurithi. Wagalatia, Wakorintho wa kwanza, usisome tafadhali. Anasema hivyo. Lakini kuna mtu amevaa nguo nyeupe anafurahi akifunganisha ndoa ya mashoga. Huyu mtu anasikia neno lakini hatendi. Anakuja anafanya ule ule ushoga ambao Mungu hataki. Huyu ni padri, anaitwa kasisi, haijalishi anaitwa nini, lakini mbinguni anaitwa kuni ya kuteketeza wengine jehanamu. So ni sawa na hawa wanawake, ni sawa na kuangalia kwa kioo alafu na kusahau. So Mungu anasema usiabudu miungu mingine, usiwe na sanamu. Mstari wa 5, Kutoka 20 mstari ni wa 5.
Usivisujudie wala kuviabudu.
Mpaka hapo ni sawa. Mungu anasema tu usivichonge wala usivisujudie, usinamie. Leo neno la kuambia kuna sanamu za kiroho na kuna sanamu za kimwili. Naweza niwe sinamii sanamu ya Maria, ama sipati mafundisho ya Pope, ama si inamii sanamu ya yote yule, lakini niwe na sanamu ya fedha ndani ya moyo, kama yule tajiri akamfuata Yesu akamwambia nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele? Baadaye Yesu akamwambia uza mali yako yote, njoo unifate. Uza mali yako, patia maskini, njoo unifate. Alishindwa. Kwa nini? Sanamu ilikuwa kwa moyo. Sanamu ilikuwa kwa moyo. So ni hivyo hivyo. So Mungu anakuonya sahihi, ananionya sahihi, nisinamie sanamu yeyote. Nisinamie sanamu yeyote. So kama nimekuwa nikisikia neno na kama nimekuwa na masanamu ya kiroho, aidha mpira, aidha talanta, nimekuwa nikiipatia muda mwingi zaidi ya ule muda ambao nafaa nimpatie Mungu, then hiyo inakuwa sanamu. Naweza songea mstari wa 7. Mstari wa 7.
Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako.
Mpaka hapo ni sawa. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Hivyo ndo Mungu anasema nisilitaje bure. So kama analitaja bure na huko nasikia neno, nafananishwa na hawa wasichana ambao wameweka kambi, wamekaa nje ya lango la hema takatifu na hawatii amri ya Mungu, ambao ni hivyo vibao vimewekwa ndani ya sanduku ama ndani ya sanduku la agano juu ya kiti cha rehema. So nikisikia hivi sifai nitaje jina la Mungu bure. Yaani sifananishe na hao wanawake ambao nasikia amri ya Mungu alafu naenda naitenda, naivunja samani. Nasikia nisiwe na miungu mingine, naenda nainamia. Nasikia nisilitaje jina la Mungu bure, naenda nalitaja. Inakuwa ni sawa najiangalia na kioo na kuwa mtu ambaye anasikia lakini hatendi kama hawa wanawake. Mstari wa 8, Kutoka 20 mstari wa 8.
Kumbuke siku ya Sabato itakase.
Ya hawa wanawake huenda walikuwa wanakumbuka Sabato. Yafaa uelewe, wengi wanashika Sabato, wengi sana wanashika Sabato lakini bado wanaendelea na uchawi. Wanashika Sabato lakini bado ni washerati. So hii si Sabato. Hata ukishika hii Sabato bado hiyo Sabato haitakufaa. Hiyo Sabato haishikwi hivyo. Sabato ni amri ya 4 katika zile 10 ambazo zilikuwa ndani ya vibao, ndani ya sanduku la agano. So haimaanishi hawa wanawake hata wakiweka Sabato, siku ya Sabato hawaonekani, wanashinda wakisikia neno, wakitoka hapo wanafanya nini? So kama wakitoka hapo hawatii neno la Mungu, hawamtii Mungu, basi hiyo Sabato yao inakuwa si Sabato tena, inakuwa si Sabato ya Bwana tena, inakuwa ni Sabato ya mwili, inakuwa dini ambao haiwapeleki paradiso. So hivyo ndio Mungu anasema ikumbuke siku ya Sabato. Kweli Mungu amempatia mwanadamu siku afanye kazi, alafu kuna siku ambao mwanadamu anafaa jikane, ampatie Mungu siku yake. Na mtu akiokolewa siku zote anafaa jikane, siku zote anafaa tu ampatie Mungu moyo wake siku zote. So licha ya kuwa kuna Sabato ya kila siku, pia Mungu anasema kuna siku mwanadamu anafaa tulie, aache kazi zake, akae chini, asikize neno, asome Biblia, afanye uinjilisti, afanye kazi ya Bwana. Naweza angalia mstari wa 10 Na 2.
Waheshimu baba yako na mama yako.
Waheshimu baba yako na mama yako, mpaka hapo ni sawa. Waheshimu baba yako na mama yako. So hii ni amri ambayo ilikuwa ndani ya sanduku la agano, mahali ambapo wanawake walikuwa wanafanya kazi nje ya lango la kukutania. So hii amri ilikuwa inawaambia wanawake, waheshimu wazazi wako, heshimu babako na mamako. Baba yetu wa kwanza ni Mungu, baba yetu wa mbinguni. So licha ya kuwa ndani ya mahali patakatifu patakatifu, hii amri ilikuwa inapiga kelele, ina shout, waheshimu, muheshimu baba yenu ambaye ni Mungu. Kwa kuweka hata hizo amri, ukimheshimu Mungu, hizo amri zote kwa uwezo wa Mungu nitaziweka kupitia Roho wake ndani ya mioyo yetu, tutaziweka. Hiyo amri ya tano ilikuwa inawaambia wanawake msizini. So wanafaa waheshimu baba, wakimheshimu baba yao ambaye ni Mungu hawatazini, wataweka amri zote. So amri ya tano inakuwa key. Amri ya tano inakuwa key. Ni mheshimu baba. Baba ni nani? Mungu wa mbinguni. Ananiambia nini? Nisiwe na miungu mengine, nisinamie sanamu, nisitaje jina la Mungu bure, niweke Sabato, nikumbuke Sabato na nitakase na nimheshimu. Hiyo ndio amri ya tano. Lakini hawa wanawake walikuwa hawaheshimu Mungu. So licha kuwa vibao vya piga kelele, vibao vya shout, heshimu baba zenu, heshimu wazazi wenu, mheshimu baba yenu ambaye ni Mungu, wanasema ndiyo tumesikia. Lakini wanaenda na watoto wa Eli wanaanguka kwa usherati, alafu wanarudi pale pale. Amri inasema mheshimu babako ambaye ni Mungu wako, wanasema tumesikia. Wanaenda wanazini na watoto wa Eli, alafu wanarudi pale pale kwa lango ambao lango ni Yesu Kristo. Wanarudi pale pale kwa injili ya Yesu Kristo, wanaendelea kutumika. So Yakobo anasema hawa wanawake ambao ni mimi na wewe, ambao ni kizazi yetu sahihi, ambao ni ile kizazi pia ilikuwa na wanawake pia walikuwa wanafanya hivyo. Wanasema hawa wanawake ni wale watu leo wanasikia amri za Mungu na hawazitendi. Ni sawa na watu wanajiangalia kwa kioo wanasahau. Bila hawa wanawake walikuwa na vioo, walikuwa wanajiangalia sura zao alafu wanasahau. Ni vivyo hivyo na amri za Mungu. Tuendelee tafadhali. Mstari wa 13 Kutoka 20, waheshimu baba yako na mama yako.
Usiue.
Usiue. Mungu anakuambia usiue, kuwa ni mojawapo ya chuki. Usijiangalie kwa kioo alafu sahau sura yako. Usiue ni mojawapo ya chuki. Usiue ni sawa na unaenda kanisani unasikia usiue, na unaenda unafanya masturbation, unatoa watoto kwa viuno, unawaua. Ni sawa na Mungu anasema usiue. Amri ya sita, usiue. Unatoka unaenda unapewa mimba kwa usherati, unaenda unaitoa, ama kwa uzinzi unaenda unatoa, unaua. Mungu anasema usiue. Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 15, yoyote amchukiaye ndugu yake kwa moyo ni muuaji. Nanyi mnajua kwamba hakuna muuaji aliye na uzima wa milele. So nikija kanisani na niko na chuki, na nikitoka kanisani bado niko na chuki, nikija tena kanisani bado niko na chuki, mimi nimevunja, wewe umevunja amri ya Mungu, umeua. Sawa sawa na wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 15, umeua. Yoyote amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Mungu anasema katika vibao vyake usiue. Je, unaenda kanisani na bado uko na chuki? Unaenda kanisani na bado umefuga chuki? Unaenda kanisani na bado unaendelea kwa abortion? Unaenda kanisani na bado unaangalia pornografia? Baada ya pornografia unaanguka katika masturbation. Wewe ni muuaji. Wewe ni muuaji na unavunja amri za Mungu. Kwenda kanisani kwako na kusikia kwako ni sawa na mtu ambaye anajiangalia kwa kioo, anajiangalia kwa kioo, alafu anarudi katika uchafu wake kwa kuvunja amri na neno la Mungu. Neema haijatuma mtu kuua, neema haijatuma kuchukia, neema haijakutuma kuabudu Mungu mwingine. Venye amri inasema, neema inasema hivyo. Watu wengi wanasema amri, amri, venye neema inasema, amri inasema usiwe na Mungu mwingine. Neema haisemi tofauti. Neema inasema pia usiwe na Mungu mwingine. Amri inasema usifanye sanamu ya kuchongwa. Neema inasema hivyo hivyo, usifanye sanamu ya kuchongwa. Amri inasema usilitaje jina la Mungu bure. Neema pia inasema hivyo, usilitaje jina la Mungu bure. Yesu alisema hivyo hivyo. Amri inasema Ikumbuke siku ya Sabato. Neema inasema pia ikumbuke siku ya Sabato. Haisemi vunja siku ya Sabato. Amri inasema waheshimu wazazi wako. Neema inasema waheshimu wazazi wako. Hazipishani. Amri inasema usiue. Neema inasema ua. Hapana. Neema inasema usiue. So nisijifiche, watu wengi wakisikia amri wanasema wanazitupilia mbali. Kile ambacho amri inasema, neema pia inasema hivyo hivyo. So nasema mimi niko kwa neema, neema inasema nini? Amri inasema usiue, neema inasema nini? Neema inasema usiue. Then hizi zote zinaongea lugha moja. Shida ni wataka uweke amri kando, alafu useme uko kwa neema, alafu ufanye kile ambacho mwili wako unataka. Lakini haitawezekana. Neno ndio kipimo halisi. Neno ndio kipimo halisi. So nisisukume kando niseme niko chini ya neema. Hapana, hakuna kitu kama niko chini ya neema na naua, natoa mimba. Neema inakataa hiyo na amri pia inakataa. Kile ambacho ukichunguza, kile ambacho amri inakataa, neema inakataa. Kile ambacho amri inakubali, neema inakubali. Kile ambacho neema inakubali, amri inakubali. Hizi vitu zinaoana. Ndio haya tunaangalia hapa. Next, mstari wa 14. Mstari wa 14, kitabu tunasoma ni Kutoka 20 mstari wa 14.
Usizini,
Usizini. Mungu anakuambia usizini. Kama umekuwa ukiheshimisha uzinifu na ukienda kanisani, umekuwa ukifanisha nao wanawake. Hawa wanawake walikuwa wanazini na ndani ya mahali ambako wanafanya kazi, ndani kuko na vibao vina shout usizini, usizini. Wanasema tumesikia, na wanatoka hapo wanaenda wanazini. Yakobo anasema ni sawa na mtu ambaye anasikia. Tumesikia, tumeambiwa tusizini, tunajua kwa amri. Watakutajia hata ile amri. Wanakuambia wewe iko amri ya 5. Amri ya 5 tumheshimu Mungu. Amri ya 6 tusiue. Amri ya 7 tusizini. Lakini mwazini. Tuwazini na kina nani? Watoto wa Eli. Sasa nyinyi na hivi vioo vyenu ni sawa na venye Yakobo anasema. Mnakuja mnajiangalia kwa amri, mnajiangalia alafu mnarudi kufanya uchafu ule ule. Ndio hawa wanawake. Ndio sisi wa leo ambao tumeona katika Isaia 54 mstari wa 5. Mungu muumba wetu ndio mume wetu. Ndio hawa wasichana, ndio mimi na wewe. Ndio mimi na wewe, lakini hawasikii sauti ya mume wao ambao ni Mungu wao. Hawasikii. Je, mimi nasikia sauti ya mume wangu ambaye ni Mungu wangu? Wewe unasikia sauti ya mume wako ambao ni Mungu wako? Maanake neno linasema mwanamke anafaa mtii mwanaume, mke anafaa mume. Wewe ni mke, mimi ni mke. Je, tunatii Mungu katika hivi vibao vyake ambao ni mume wetu kwa imani, ambaye ni muumbaji wetu, na mtii? Nafaa niishi maisha ya kumtii mume wangu ambaye ni Mungu wangu. Isaia 54 mstari wa 5 tumesoma. Naishi maisha gani? Naishi kama sina mume. Hauna Mungu. Hiyo ndio mtu ambaye anasema mimi siko chini ya sheria. Basi hauna mume wewe. Hauna Mungu wewe. Shetani atakuoa. Yeah. So hawa wanawake walikuwa wanasikia, watu wanaenda kanisani leo wanasikia, wanatoka hapo wanafanya usherati. Hawa wanawake walikuwa wanasikia amri inawaambia msizini, amri ya 7 msizini. Wanatoka wanazini, alafu wanakuja wanajiangalia kwa kioo. Yakobo anasema, wanao wanawake wapumbavu, hawa wanawake ambao ni kizazi ya leo yetu. Nasema hao ambao wanasikia neno amri kutoka kwa vibao, alafu wanaenda wanavunja. Mtu ambaye anasikia na atii anavunja ni mtu kama huyo anajiangalia kwa kioo. Mstari wa 15 Kutoka 20 mstari wa 15,
usiibe.
usiibe. Kama umefanya uchafu wote, hatua ya kwanza kabisa ni kukiri mbele za Bwana. Kiri uchafu wako wote, wachana nao. Hiyo ndo hatua ya kwanza. Haijalishi umeabudu miungu, umeenda kwa waganga, umeinamia sanamu ya Maria, umezini kabisa hata na wanyama, umezini nao kabisa. Haijalishi. Itajalisha kama utakufa hivyo, lakini haijalishi kwa sasa. Mungu anapokuhubiria sahihi, kiri mbele za Bwana, kiri kweli kutoka kwa moyo wako. Mwambie Mungu akupe nguvu za kuachana nazo. Achana nazo, Mungu akikupatia nguvu. Endelea kusikiza Injili ya Yesu Kristo, zitaoshwa na damu ya Yesu Kristo kwa imani, na utakuwa msafi na utaishi. Na Mungu hizi amri tunavyozisoma ataziandika kwa vibao vya mioyo yako, kama vile alivyoandika kwa mioyo yetu, na utatembea kwa amri za Mungu na hata kwa neema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni hivyo.
Mstari wa 16,
Usimshuhudie jirani yako uongo.
usimshuhudie jirani yako uongo, ni sawa na usiseme uongo. So kama umewahi kufanya uchafu wote, kuna nafasi ya kukiri mbele za Bwana. Kiri uovu wako mbele za Bwana, wachana nao, usiendelee tafadhali. Wachana nayo. Toba ni kuacha, si kuendelea, ni kuacha, ni kujua kosa na kutambua ile kosa umelifanya. Umelifanya kinyume na Mungu na amri zake. Na sasa kuzikiri mbele za Bwana na kuachana nazo. Then Mungu atakupatia rehema. Ikiwa uzitaki kweli, utaki sehemu yoyote ndani ya moyo wako, utakiri na utaachana nayo completely. Na Mungu atakusaidia katika hilo. Mungu atakusaidia katika hilo. Lakini ukiendelea kuzieka huku wasikia neno, mwisho utatoka utazifanya, utakuwa kama mtu ambaye Yakobo anasema, huyu mtu ambaye ni mpumbavu, yuko na kioo, anasikia anasikia, alafu anajiangalia na biko uchafu ule ule. Mwisho wa siku akifa ataingia jehanamu. Na alikuwa karibu na neno, Mungu alikuwa tayari kumgeuza, Mungu alikuwa tayari kumpatia huzuni ya kiungu, toba na hata imani na wokovu amuokoe. Lakini hakuzingatia sauti ya mume wake ambaye ni Mungu wake, hakuzingatia sauti ya babake ambaye ni Mungu wake, hakuzingatia. So tukiangalia mstari wa 17 Kutoka 20:17,
Usitamani nyumba ya jirani yako.
Mungu anasema usitamani nyumba ya jirani yako. Mpaka hapo ni sawa. Usitamani nyumba ya jirani yako, nisitamani chochote ambacho ni cha jirani yangu. Mungu ananiambia nisitamani kazi, biashara, mifugo, mume, mke, watoto. Ya nitamani tu mbingu. Hii kutamani ni kutamani katika dhambi. Hii si kutamani kwa njia kama ningependa niwe na uwepo kama Elia, ningependa nizifanye kazi za Yesu Kristo, nitembee katika njia za Yesu Kristo. Hiyo sivyo. Hii ni kutamani katika njia ya hauna amani, amenunua gari, mimi sina gari, natembea kwa mguu, natamani, nabaki nikitamani nione kama lile gari, naomba na hino sio. Hii ni ya uovu kabisa. Mungu anasema nisitamani chochote cha jirani yangu ama jirani yako. Na ukiwa ndani ya Kristo kweli hautatamani. Kuna makubwa sana utatamani zaidi ya hayo. Utatamani maana iliyofichwa, utatamani Yesu akiri jina lako mbele za makerubi, maserafi na mitume. Utatamani kuingia paradiso, utatamani kula mti wa uzima, utatamani vitu vingi ambavyo ni vikuu. Utatamani kutembea katika hiyo barabara ya dhahabu, hizo nyumba ambazo Yesu Kristo anaongelea. Utatamani kuona maserufi, makerubi, utatamani kukaa na kina Elia na kina Elisha, utatamani kukaa na Paulo, utatamani vingi sana. Na watu wakiokolewa, uhai wao wafichwa ndani ya Yesu Kristo, mkono wa kuume wa Mungu katika mbingu ya juu kabisa. So matamanio ya ulimwengu huu si hayawasumbui. Bwana Yesu asifiwe. So kama umekuwa ukifanya uchafu huo, basi unafaa uelewe hatua ya kwanza kabisa, umetambua ni yule mtu ambaye umeenda, umekuwa kanisani warudia uchafu, umekuwa kanisani waregea uchafu, umekuwa kanisani waenda baa, wakesha Friday club, wafanya uchafu, Jumapili waja kanisani. Umetambua kwamba wewe ni kama yule mtu anakuja kwa kioo, alafu anasahau, anaregelea matendo yake, alafu anakuja anafanya. Ambao Mungu ametoa mfano wanawake fulani ambao walikuwa wanafanya kazi, wahudumu pia kwa hiyo hema takatifu. Ndani kuna vibao vya Mungu vinawakemea, msifanye haya, msifanye haya, msifanye haya. Lakini wakiwa pale walikuwa wanasikia kweli, lakini wanaanguka na watoto wa Eli, wanafanya usherati, alafu wanakuja wanajiangalia kwa vioo vyao. Hii yote yaonesha mioyo yetu. Mtu ambaye anasikia neno, anaacha lile neno pale, amri za Mungu, anaenda anafanya uchafu, alafu anakuja anasikia tena neno. Ni wachungaji wangapi wanafanya hivyo? Ni washirika wangapi wanafanya hivyo? Basi Mungu anataka tutubu. Kutubu ni kukiri mbele za Bwana na kuachana nao. Kama hutaacha uovu basi hujatubu. Hata ukiri mara milioni, kama hujawacha hujatubu. Ukikiri kweli kutoka kwa moyo na hutaki hiyo lifestyle tena, Mungu ndio anakupatia huzuni ya kiungu kwa ajili ya hayo makosa na anakupatia toba. Na ukiendelea kusikia injili ya Yesu Kristo, Mungu anakupatia wokovu na unaokolewa. So hatua ya kwanza ni kukiri na kutubu. Tuangalie kitabu cha Yakobo, Yakobo 1:21. Yakobo, mahali tulianzia tafadhali. Yakobo 1:21.
Yakobo 1:21.
Yakobo 1:21.
Yakobo 1:21.
Naam.
Kwa hiyo ondoleeni mbali uchafu wote.
Kwa hiyo hatua ya kwanza ya toba ni sasa ondoeni mbali uchafu wote, ondoeni mbali uchafu wote. Hivyo ndo Mungu anasema. Nawezaje kuondoa mbali uchafu wote? Mungu anasema wale wenye mizigo mizito waje kwake. Wale wenye mizigo mizito, mizigo mizito ya dhambi, mizigo mizito ya uovu, Mungu anasema njoo na huo mzigo. Na kuja kwa Mungu ni kuja kwa neno. Kuja kwa Mungu ni kuleta moyo wako. Kweli uovu umenilemea kweli. Haijalishi umekulemea kiasi gani, Mungu anakuambia ulete. Mungu atakupatia huzuni ya kiungu kwa ajili ya hiyo, atakupatia chuki ya kuchukia hiyo dhambi, atakupatia toba na kukugeuza kutoka kwa uovu huo. Kwa maana hapa tunaambiwa ondoeni, ondoeni uchafu wote. Endelea tafadhali.
Kwa hiyo ondoleeni mbali uchafu wote na uovu ambao umezidi kuwa mwingi,
Kwa hiyo ondoeni mbali uchafu wote na uovu ambao umezidi kuwa mwingi,
mkalipokee kwa unyenyekevu
mkapokee neno la Mungu, tukapokee neno la Mungu kwa unyenyekevu,
lile neno lililopandwa ndani yenu,
lile neno lililopandwa, neno lililopandwa ndani yenu,
ambalo laweza kuokoa nafsi zenu.
ambalo ili neno laweza kuokoa nafsi yako, laweza kuokoa ambayo imeokoa nafsi yangu, laweza kuokoa ambayo imeokoa nafsi yako, ambayo inaweza kuokoa nafsi zenu. Tuambua kwanza tuweke mbali uchafu wote. Kwanza tuweke mbali uchafu wote. Hii ni toba, kuweka mbali uchafu wote. Hakuna penye unaweza sema naamini damu ya Yesu Kristo na uchafu wote haujawekwa kando. Itakuwa kama yule mwanamke ambaye yuko na kioo katika lango la hema takatifu na anasikia amri na anaendelea kuishi maisha machafu. Mungu anasema wekeni mbali uchafu wote. Alafu kwa unyenyekevu, moyo ulioshuka ndio unaweza pokea neno la Mungu. Upokee neno la Mungu ambao hili neno ndio liko na uwezo, liko na mamlaka ya kukupatia wokovu. Uchafu weke kando, toba. Alafu next, unyenyekevu. Kukiri uovu mbele za Bwana ndio mojawapo ya kutunyenyekeza na kutambua dhambi zetu na dhambi zako na kuzitambua mbele za Bwana. Next, hilo neno kulipokea katika moyo ndio linaweza fanya kazi ya wokovu. Kiangalia pia kitabu cha Ezekieli, Ezekieli 18 mstari wa 30. Ezekieli 18 mstari wa 30 na 31. Hii yote ni toba. So yeye ambao umeishi maisha machafu, ukijiangalia kwa kioo na ukirudi, umeishi maisha machafu kama hawa wanawake ambao walikuwa katika lango la hema takatifu, ambao walikuwa wanasikia lakini wanafanya uchafu, wanajiangalia kwa kioo. Ni sawa na mtu ambaye anasikia na anarejea kwa uchafu wake. Kiri mbele za Bwana, kaa mbali na uchafu wote. Endelea, Ezekieli 18 mstari wa 30.
Kwa hiyo, ee nyumba ya Israeli, nitawahukumu kila mmoja sawasawa na njia zake,
Kwa hiyo nyumba ya Israeli, nitawahukumu kila moja sawasawa na njia zake, asema Bwana Mwenyezi.
asema Bwana Mwenyezi. Tubuni, geukeni kutoka makosa yenu yote,
Tubuni, geukeni kutoka makosa yenu yote, ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu.
ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu.
Mungu anasema tubuni, geukeni kutoka makosa yenu yote. Yakobo anasema hivyo hivyo, wekeni mbali uchafu wote, wekeni mbali uchafu wote. Ezekieli anasema kwa uwezo wa Mungu, tubuni, geukeni kutoka kwa makosa yenu yote mliotenda, ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu.
Haitakuwa anguko lenu.
Next 31.
Tupilieni mbali.
Tuambiwa tutupilie mbali. Ezekieli kwa Roho wa Mungu anatuambia tupilieni mbali uchafu ambao mmekuwa mkiufanya. Hivi vioo ambavyo mmekuwa mkiviangalia uso wenu, naomba tutupilie mbali. Nitupilie mbali kioo ambacho kinanionyesha asili yangu. Nitupilie mbali ambao kioo kinanionyesha, kinakuonyesha asili yako. Asili gani? Oh, kama ule msherati wa kila siku, kama ule mzinzi wa kila siku, kama ule mwenye chuki wa kila siku. Kwa sababu wakifanya usherati wanarudi kwa vioo, wanaona mimi ni yule msherati. Wanajiangalia tena kwa nini? Kwa vioo. Wanarudi tena katika usherati. Kioo kinawaonyesha yule msherati, kioo kinaonyesha yule msherati, kioo kinaonyesha yule msherati. Mungu anatuambia toba ni kutupilia mbali kwanza tabia na kutupilia mbali ile sura ambayo tumekuwa tukiishi nayo kale. Kama utatupilia mbali kioo ambayo kinaonyesha sura yako, hautatupilia mbali, hautakuwa na ujasiri. Itakuwa unasema kweli ni kama nimeokoka, lakini kwa sababu kuna ule mtu wa kale bado anaishi, ile dhamira ya mtu wa kale bado inaishi. Mungu anakuambia hiki kioo ambacho kilikuwa kinaonyesha mzinzi, hiki kioo ambacho kilikuwa kinaonyesha sura ya msherati, hiki kioo ambacho kilikuwa kinaonyesha image yangu na image yako chafu, yule mwizi. Mungu anasema hiki kioo nikitupilie mbali, hiki kioo kivunjwe. Hii ndio toba, kivunjwe, tupilieni mbali hata hichi kioo. Namaanisha ile sura ulikuwa unajiona nayo, ile sura ambayo unajitambua nao ndani ya nafsi yako. Huyu mtu ambaye anaitwa nafsi ana mawazo na anajua we ni nani, jana ulifanya nini. Unaona, we ni yule mtu wa jana. Mungu anasema hiyo kioo, hiyo dhamira itupilie mbali. Uja kwa Yesu Kristo lazima ujikane, lazima undani wako tafadhali ujikane kabisa. Kioo kitakuonyesha wewe ni yule mlevi wa kila siku, wewe ni yule ulifanya usherati. Utapamba sura yako ukijitayarisha kwa usherati mwingine. Kioo kitakuonyesha wewe na ukijiona itakuwa unakumbuka matendo yako machafu. Kioo kitaonyesha sura yako. Sura yangu ikiwa mbaya, nikijiangalia kwa kioo nitaona ubaya wangu. Nikijiangalia kwa kioo nitaona udhaifu wangu. Nikija kwa kioo naona udhaifu wangu. Basi Mungu anakuambia hiki kioo ambacho kinakuonyesha udhaifu, hiki kioo pia ambayo ni dhamira inakuonyesha yule mtu wa kale. Mungu anasema hicho kioo kitupilie mbali, kitupilie mbali, kitupilie mbali. Hiyo ni hatua ya kwanza kabisa, pia muhimu kabisa katika mtu kuokolewa. Kitupilie. Kioo kinaonyesha mlevi. Kweli nilikuwa na hiki kioo nikitupilie mbali, na tabia pia nigeuke kutoka huko. Nikishageuka kwa huko itakuwa sijiangalii kwa kile kioo ambacho kinaonyesha ukale wangu, kama hawa wanawake ambao wanalala na vijana wa Eli, wakijiangalia kwa kioo wanajiona washerati, lakini wanaamua tubu, geukeni kutoka kwa usherati. Alafu hivi vioo vitupilie mbali, tupilia mbali asili ya venye umekuwa ukijijua, venye umekuwa ukijiona, tupilia mbali. Ndio maana Yesu anasema ukimfuata lazima ujikane. Nafsi kuna venye inakujua, nafsi kuna venye imeishi, nafsi kuna venye iko na background yako. Yesu anasema hii nafsi sasa uikane. Si mzinzi tena kwa uwezo wa Kristo, si mlevi tena, namfuata Kristo, si msherati tena, sitaki na sitaki, na siangalii nyuma kuangalia kioo venye sura yako na sura yangu iko. Ukiangalia kitabu cha Luka 9 mstari wa 23. Ezekieli tumeona ni kugeuka kutoka kwa uovu na kutupilia mbali. Na kutupilia mbali. Tutarudi tena Ezekieli ni kutupilia mbali nini? Hicho kioo. Ndio maana wale wanawake ilibidi wapokonywe vioo. Luka 9 mstari wa 23.
Luka 9 mstari wa 23.
Naam.
Kisha akawaambia wote,
Yesu inaongea kuhusiana na Yesu, kisha akawaambia wote,
yeyote akitaka kunifuata
mtu yoyote akitaka kunifuata.
ni lazima ajikane mwenyewe,
Yesu anasema ni lazima yeye mwenyewe ajikane.
auchukue msalaba wake.
Hii kujikana wewe mwenyewe ni nini? Ezekieli 18:31. Tupilia mbali makosa yako yote. Chukua kioo, kioo ambayo ulikuwa unajiangalia nacho. Mungu anakuambia jikane, jikane. Hiyo ni kutupilia mbali kioo, kutupilia mbali dhamira ambayo imekuwa ukijiona, taswira ya venye umekuwa ukijiona, mimi ni mzinzi wa kila siku. Hiyo taswira, Yesu anasema ukitaka kunifuata lazima ujikane hiyo taswira. Hii ni sawa na kupeana kioo, na tupilia mbali kioo, na peana kioo, kioo kivunjwe, na peana kioo, lazima ujikane. Zaregelea tafadhali.
Kisha akawaambia wote,
Kisha Yesu Kristo akawaambia wote,
yeyote akitaka kunifuata
mtu yoyote akitaka kunifuata
ni lazima ajikane mwenyewe,
lazima ujikane mwenyewe.
auchukue msalaba wake kila siku.
Msalaba ni mahali unaenda kusulubiwa. Msalaba ni mahali asili yako, ile asili umeangalia kwa kioo, inaenda kuvunjwa, image yako inaenda kuvunjwa. Beba msalaba wako kila siku. So unapokonywa kioo, napewa nini? Msalaba. Kioo kinapokonywa, tutaangalia wapewa msalaba. Kioo kinapokonywa, wanawake, vile vioo vilichukuliwa, vikavunjwa, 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 vikatengezea birika.
Vikatengeza ubatizo, vikatengeza birika la shaba, mahali baada ya madhabahu ya kuteketeza, baada ya msalaba ni ubatizo, baada ya madhabahu ya kuteketeza ni birika. So ile sura walikuwa wanajiona nayo, kile kioo cha kuwafanya wasikie, waache, waregele uchafu, waje wajiangalie tena. Hiyo taswira, huo mtazamo, mimi ni nani? Mimi ni nani jana? Mimi ni nani leo? Hiyo mtazamo, Yesu anasema lazima ujikane huo mtazamo. Alafu anasema sasa, chukua msalaba. Nisichukue kioo tena, nisichukue kioo tena, nisiishi na ile dhamira mimi ni nani wa jana. Nisikae katika hicho kioo. Anasema jikane, kana kwanza dhamira yako, kana taswira yako, alafu chukua msalaba, tupilia mbali kioo. Wacha kioo kivunjwe, kivunjwe, kivunjwe. Ina maana asili yako venye ilikuwa waiona kupitia kioo ivunjwe, Moses, ivunjwe, ivunjwe, alafu itengeze birika. Birika inaashiria ubatizo. Wewe uwawe na Yesu Kristo. Wewe dhambi na asili yako iuawe, matendo yangu na yako ya kale ya uwawe, utu wa kale uwawe, tuzikwe, zikwe kabisa, alafu tupe uhai wa Kristo, tufufuliwe tena upya. Ndio hilo birika. Ndio hilo birika. Hiyo process Mungu anataka ifanye kazi katika moyo wako. Isiwe ni elimu, ifanye kazi, ifanye kazi. Mungu afungue moyo wako kama vile alivyofungua wa Lydia na wangu pia zaidi. Neno hili lifanye kazi hivyo hivyo katika hizo processes. So hivyo ndio Yesu anasema jikane, chukua msalaba, weka kando kioo, chukua msalaba. Msalaba ni mahali asili ya dhambi ya mwanadamu, wewe, mimi, asili yetu inawekwa isulubiwe. Anasema kila siku. So kioo tunapokonywa, alafu tunapoa nini? Msalaba. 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 Msalaba unanionyesha nani? Nikichukua kioo itanionyesha nani? Yule mimi wakale, itanionyesha mimi wakale. Ukijiangalia utaangalia yule mwizi ni huyu sasa, yule mzinzi ni huyu sasa. Lakini kikivunjwa, kiuawe, kiunganishwe, mimi nivunjwe, wewe uvunjwe, uzikwe, upewe uhai wa Yesu, ufufuke tena, upewe msalaba. Basi msalaba utakuwa unamwona Kristo. Haujioni wewe, msalaba unaona Kristo. Msalaba unaishi ukisema mimi nilikufa, nikazikwa, nikafufuliwa na Kristo, niko na msalaba sasa wanikumbusha Yesu Kristo. Mahali asili yako imesulubiwa, haukumbuki chochote cha kale na hautaki chochote kile cha kale, hautaki. Hutaki. Usicompromise hapo na mtu wa ndani. Usicompromise na hiyo nafsi ya ndani. Wengi wanabaki wanasikia neno alafu hawana ujasiri kwa sababu wana compromise na huyu mtu wa ndani. Yesu anasema ukitaka kunifuata lazima ujikane. Lazima ujikane. Kujikana ni kujikataa. Nafsi inajikataa. Yule aliiba, hii maisha imetosha. Mimi si mwizi tena na siibi tena. Kukiri mbele za Bwana kwa huzuni, Mungu anakupatia na unaachana nayo na inakuwa hivyo basi. Zakayo alijikana kwa uwezo wa Mungu. Alisema na aliamka akasema, Yesu, kuanzia leo wale nimewapora na waregeshea mara nne na mali yake nusu kwa maskini. Aliosha kila kitu. Yesu akasema, yes, leo wokovu umeingia ndani ya nyumba hii. Hivyo ndio Yesu Kristo alisema wokovu umeingia katika moyo wa Zakayo. Alijikana. Mwizi msalabani hakujiangalia kwa kioo chake, angalia mimi Yesu ni yule mwizi. Alijikana asili yake. Yesu akamwambia leo nitakuwa nawe paradiso. Akaamini neno hilo. Na hakika leo tukienda paradiso, leo tukienda paradiso, ni hakika tutakutana. Ni hakika tutakutana. Ni hakika tutakutana na huyu mwizi. Leo tukienda paradiso, ni hakika tutakutana na huyu mwizi. Sawa sawa. Hiyo ndio assurance. Huyu mwizi hakujiangalia. Hiyo ndio kutupa kioo. Hiyo ndio kutupa kioo, kutupa kioo. Hiyo ndio kutupa kioo. Hivyo ndio Yesu Kristo anatueleza kujikana ndani ya moyo. Wachilia kioo, beba msalaba. Msalaba ni mahali unaenda kupigwa misumari. Msalaba ni mahali unaenda kuvunjwa. Msalaba ni mahali asili yangu na asili yako inaenda kuvuliwa, kutairiwa, kuvuliwa utu wa kale, mwili unaenda kuvuliwa msalabani. So anapaswa ajikane, anapaswa ajikane.
Kisha anifuate. So kuna kumfuata Yesu Kristo, kuna kumfuata Yesu Kristo, si kufuata tena ya kale, ni kujikana na kumfuata Yesu Kristo. Hivyo ndo Mungu anasema ni kujikana na kumfuata Yesu Kristo. Kiangalia kitabu cha Warumi 6, Warumi 6 mstari wa 6. Lakini kabla tuangalie Warumi, tuangalie Kutoka 38. Hawa wasichana waliachilia vioo. Je, wewe unapaswa uachilie kioo? Kutoka 38 mstari wa 8. Naweza kusoma tafadhali?
Akatengeneza sinia la shaba
Musa akatengeneza sinia la shaba lenye kitako cha shaba kutoka kwa vioo.
lenye kitako cha shaba kutoka kwa vioo vya shaba,
Bwana Yesu asifiwe. Hivi vioo vinatoka kwa mikono ya nani? Endelea.
kutoka kwa vioo vya shaba
Kutoka kwa vioo vya shaba.
vilivyotolewa na wanawake
Hawa wanawake walifanya nini? Walivitoa.
waliohudumu pale ingilio la hema la kukutania.
Waliohudumu katika lile lango la kukutania. Hawa wanawake walivipeana vile vioo, walivipeana vile vioo, walivipeana vile vioo, ili kupitia vile vioo kutengezwe birika. Ili birika linaashiria ubatizo. Ili birika linaashiria ubatizo. Ubatizo, hili birika linaashiria ubatizo. Hawa wanawake wanapeana vioo vyao, wanasema imetosha, hatujiangalii tena sura zetu. Wanageuka kutoka kwa uovu wao. Ezekiel tumesoma 18 mstari wa 30 na 31. Nasema tupilieni mbali makosa yenu yote mlioyatenda. Yesu anasema jikane. Hawa wanawake wanapatiana vioo. Hawaangalii tena asili yao, hawaangalii tena upungufu wao, hawataki tena waangalie kioo ambacho kitaonyesha ule utu wao wa kale, yale matendo wamefanya ya usherati na watoto wa Eli. Wanapatiana vioo, wanapatiana vioo. Unajua inamaanisha nini kupatiana vioo? Kupatiana vioo pia tukiangalia katika Yakobo, tuko pamoja. Yakobo amesema wale watu wanasikia na hawatendi ni sawa na mtu anajiangalia kwa kioo. So hiki kioo, huyu mtu ambaye anajiangalia amepokonywa sasa. Sasa kinavunjwa, kinavunjwa. Then sasa hana mahali kwa kujiangalia tena. So anatolewa katika ile asili yake ya kwanza. Sasa na wasitumii kioo. Ina maana nikisikia sasa mimi ni mtu wa kufanya nini? Ni mtu wa kutenda, si yule sasa wa kuregea kwa siangalii tena kwa kioo. Lakini kuna mahali ambao tunaangalia. Mahali tunaangalia. Tukifika tutaangalia sheria ya ukamilifu inautuweka huru, ambayo ni sheria ya Roho. Sawa sawa. So hawa wanawake walipatiana vioo vyao, vile vile tumesoma hapa. Hawa wanawake walipatiana vioo vyao. So Yesu anasema kupatiana vioo ni kukiri uovu wako na kuachana nao na kusahau ile asili yako ya kale, kusahau yule mtu wa kale, kumsahau kabisa. Hivi vioo vilikuwa vinatengeza nini? Birika la shaba. Birika la shaba lilikuwa inaashiria nini? Baada ya kuamini Kristo, baada ya kumwamini Kristo, katika Marko inasema hivyo, Marko 16:16 inasema aaminie na kubatizwa ataokoka. Tunaamini Kristo kwa ile kazi aliyotufanyia msalabani, madhabahu yani kwa ya kwanza, alafu kulikuwa na birika. Mtu akiamini kazi ya Yesu Kristo ya kufa pale msalabani na Kristo na kufufuliwa pamoja na kuzikwa na kufufuliwa pamoja na Kristo, kwa ile kazi ya msalaba anapokea ondoleo la dhambi. So baada ya kumwamini Kristo kupata ondoleo la dhambi huwa ni ubatizo. So baada ya madhabahu ni birika, baada ya imani ya kuamini Kristo ni ubatizo. So ndio maana ile birika liliwekwa pale. Ubatizo inamaanisha nini? Inamaanisha unafaa ufe pamoja na Yesu Kristo. Ndio maana tunasoma sasa Warumi 6 mstari wa 6. So Mungu anataka uondoke, ushapeana kioo. Kioo chako kimepeana wapi? Katika birika. Birika linaashiria nini? Ubatizo. Vitu vitatu. Ubatizo inaashiria nini? Kufa pamoja na Yesu Kristo. Je, uliuawa vipi pamoja na Yesu Kristo? Kuzikwa pamoja na Yesu Kristo. Ulizikwa vipi pamoja na Yesu Kristo? Kufufuliwa pamoja na Yesu Kristo. Ulifufuliwa vipi pamoja na Yesu Kristo? Warumi 6:6. Warumi 6:6. Kifika unaweza kusoma.
Warumi 6:6.
Warumi 6:6.
Kwa maana twajua kwamba
Kwa maana twajua ya kwamba Mungu anasema utu wetu wa kale, ule utu ambao ulikuwa unaangalia kwa kioo, yule mtu wa kale, huyo mtu, Mungu anasema huyu mtu wa kale amefanya nini?
utu wetu wa kale ulisulubiwa pamoja naye.
Ulisulubiwa pamoja na Kristo. So huyu mtu hatakuwa tena. Huyu mtu hata hahitaji kioo tena kuangalia yule msherati wa kale. Huyu mtu ambaye alikuwa msherati, Mungu anasema amesulubiwa pamoja na Yesu Kristo. Amesulubiwa. Birika latengezwa. Lakini huyu mtu wa kale, huyu msichana ambaye alikuwa anazini, huyu kijana ambaye alikuwa anafanya uchafu, amesulubiwa. Amesulubiwa. Endelea tafadhali.
Kwa maana twajua kwamba utu wetu wa kale ulisulubiwa pamoja naye,
Kwa maana twajua ya kwamba utu wetu wa kale ulisulubiwa pamoja na Kristo, ili mwili wa dhambi upate kuangamizwa,
ili ule mwili wa dhambi upate kuangamizwa, nasi tusiendelee kuwa tena
nasi tusiendelee kuwa tena watumwa wa dhambi.
watumwa wa dhambi.
Watumwa wa dhambi. So yule mtu aliyekuwa kwa msalaba akasulubiwa, birika la tengezwa, ubatizo ni kufa pamoja na Yesu Kristo. Mstari wa 7.
Kwa maana mtu yeyote aliyekufa
Kwa maana mtu yoyote aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi.
amehesabiwa haki mbali na dhambi.
Hivyo ndo Mungu anasema tulikufa ndani ya Yesu Kristo. Tulikufa ndani ya Yesu Kristo. So wajiona wapi wewe? Bado unajiona unaishi, bado unajiangalia na kioo cha dhamira yako. Mungu anasema wewe ulichukuliwa kwa msalabani ukauawa. Ukauawa. Anakuambia ujikane na uachane na kioo, ubebe msalaba. Kubeba msalaba ni kuweka kazi ya msalaba ndani ya nafsi yako. Kuweka kazi ya msalaba ndani ya nafsi yako. Mstari wa 8
Basi ikiwa tulikufa pamoja na Kristo,
mpaka hapo. Ikiwa tulikufa pamoja na Kristo, ikiwa unaamini Kristo alikufa, Mungu anasema wewe pia ulikufa pamoja na Kristo. Endelea tafadhali.
Basi ikiwa tulikufa pamoja na Kristo,
Basi ikiwa tulikufa pamoja na Kristo,
tunaamini kwamba pia tutaishi pamoja naye.
tunaamini kwamba tutaishi pia pamoja naye. Mungu anasema umekufa pamoja na Kristo. Warumi 8 mstari wa 10. Ondoka sasa kwa mtu wa kale, vuka kabisa kwa mtu wa kale. Wacha hivyo vioo vivunjwe, asili yako ivunjwe, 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 upewe asili mpya ambayo ni ya Yesu Kristo. Inavunjwa kupitia kifo, kuzikwa na kufufuliwa.
Warumi 8 mstari wa 10.
Warumi 8 mstari wa 10.
Lakini kama Kristo anakaa ndani yenu,
Lakini kama Kristo anakaa ndani yenu, mili imekufa kwa sababu ya dhambi, lakini roho zenu zi hai kwa sababu ya haki.
miili yenu imekufa kwa sababu ya dhambi, lakini roho zenu zi hai kwa sababu ya haki.
Kiangalia, hiyo ni sehemu ya kufa nadhani. Hiyo ni sehemu ambayo hawa wanawake sasa wamepokonywa vioo, asili yao imevunjwa, imevunjwa, imevunjwa kupitia kazi ya msalaba. Wamepokonywa vioo, wameuawa, asili yao imeuawa. Mungu akumbuki tena uovu wao ambao wameutenda. Mungu akumbuki tena. Akumbuki tena. Kwa kumbukumbu za Mungu uovu wao wameutenda, Mungu akumbuki tena. Asili yao mbele za Mungu imevunjwa. Mtu yote aliyekufa yuko huru mbali na dhambi, amehesabiwa haki mbali na dhambi. Ni asili yao inavunjwa kupitia mauti ya Yesu Kristo. Next, kuzikwa. Next, kuzikwa. Vile vioo vilitengeza birika. Lile birika lilikuwa linabeba mauti yao na Yesu Kristo. Ile birika limebeba mauti yako pamoja na Yesu Kristo. Ile birika limebeba kuzikwa. Warumi 6 mstari wa 4, kuzikwa. Umezikwa. Nazikwa katika lile birika. Asili yangu inazikwa, asili yako inazikwa. Warumi 6 mstari ni wa 4, anza 3 tafadhali.
Warumi 6 mstari wa 3.
Warumi 6 mstari ni wa 3.
Au hamjui ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu
Au amjui ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu
tulibatizwa katika mauti yake?
tulibatizwa. Mungu anasema tulibatizwa katika mauti yake.
Kwa hiyo tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo.
Kwa hiyo mpaka hapo tulizikwa. Hawa wanawake walikuwa wanachukua kioo, wanaangalia asili yao, wanaona zile tabia zao za kale, lakini sasa hii wamepeana vioo vyao toba, wametupilia mbali asili yao, asili yao imevunjwa, asili yao imesulubiwa, hawana vioo katika mikono yao, asili yao imevunjwa. Mungu anasema asili yao imezikwa. So asili yako na asili yangu imezikwa, asili yako imezikwa, asili yangu imezikwa. Hiyo ndio kazi ya birika. Endelea tafadhali.
Kwa hiyo tulizikwa pamoja naye
Kwa hiyo tulizikwa pamoja na Kristo Yesu kwa njia ya ubatizo katika mauti,
kwa njia ya ubatizo katika mauti, ili kama vile Kristo alivyofufuliwa kutoka kwa wafu
ili kama vile Kristo alivyofufuliwa, Kristo alivyofufuliwa kwa wafu
kwa utukufu wa Baba, vivyo hivyo sisi nasi pia tupate kuenenda katika upya wa uzima.
kwa utukufu wa Baba, vivyo hivyo sisi nasi pia tupate kuenenda katika upya wa uzima. So Mungu anasema umeuawa, umezikwa. So usiishi na dhamira ya kale. Yesu anakupatia msalaba, anakuambia beba msalaba sasa. Ondoa kioo, beba msalaba. Msalaba ni hakikisho kwamba asili yako na asili yangu imesulubiwa, na asili yako na asili yangu ikafa. Mtu wa kale na matendo yake yakafa. Futa kabisa, wacha damu ya Yesu Kristo ifute kabisa, ifute kabisa hii asili, hii kioo yenye umekuwa ukijiangalia ya mtu wa kale. Acha damu ya Yesu Kristo isafishe kabisa, ioshe kabisa. Na kuzikwa inamaanisha asili yao imezikwa. Hiyo hiyo Warumi 4, Warumi 4, ilo birika lilikuwa limebeba ufufuo pia. Warumi 4:25, Yesu siku ya tatu akafufuliwa, alifufuliwa.
Warumi 4 mstari wa 25,
Warumi 4 mstari ni wa 25.
alitolewa afe kwa ajili ya dhambi zetu,
Alitolewa, Yesu alitolewa afe kwa ajili ya dhambi zetu,
naye alifufuliwa kutoka mauti
naye Yesu alifufuliwa. Yesu alifufuliwa kutoka kwa mauti
ili tuhesabiwe haki.
ili tuhesabiwe haki.
Alitolewa afe kwa ajili ya dhambi zetu,
Kwa ajili ya dhambi zako na dhambi zangu Yesu alitolewa afe.
naye alifufuliwa kutoka kwa wafu.
Yesu alifufuliwa. Yesu alifufuliwa kutoka kwa wafu.
Alifufuliwa kutoka mauti
Alifufuliwa kutoka mauti.
ili tuhesabiwe haki.
Yesu alifufuliwa ili tuhesabiwe haki. Hivyo ndio Mungu anasema. Yesu alifufuliwa ili tuhesabiwe haki. Tusihesabiwe tena zile dhambi tumezifanya. Hii inamaanisha nini Yesu kufufuliwa ili tuhesabiwe haki? Inamaanisha hatuhesabiwi tena. Hatuhesabiwi tena ule uovu tulioufanya. Hatuhesabiwi tena ule uchafu tulioufanya. Hatuhesabiwi tena. Mungu anasema sihesabii tena. Hivyo ndio Mungu anasema. Ezekieli 18 inamaanisha nini? Mungu akisema Yesu amefufuliwa uhesabiwe haki, inamaanisha nini? Angalia Ezekieli 18 mstari ni wa Ezekieli 21. Hapa tuwe makini. Ezekieli 18 mstari wa 21.
Ezekieli 18 mstari wa 21.
Ezekieli 18:21.
Lakini mtu mwovu akiacha dhambi zake zote
Mungu anasema lakini mtu muovu akiwacha dhambi zake zote alizozitenda
alizozitenda, kushika amri zangu zote
na kushika amri zangu zote
na kufanya lililo haki na sawa,
na kufanya lililo haki na sawa, Mungu anasema hakika hakika ataishi, hata kufa.
hakika ataishi, hata kufa.
Mstari wa 22,
Hakuna kosa lolote alilotenda
hakuna kosa lolote. Mungu anasema hakuna kosa lolote alilotenda. Alitenda nini? Yale ya kale yote ambayo ametenda. Hii ndio inamaanisha Yesu amefufuliwa uhesabiwe haki. Mungu anasema hakuna kosa alilolitenda
litakalokumbukwa juu yake.
litakalokumbukwa juu yake.
Kwa ajili ya mambo ya haki
Kwa ajili ya mambo ya haki aliyoyatenda ataishi.
aliyoyatenda ataishi.
Mpaka hapo ni sawa. Hiyo sehemu ndio ilikuwa tunaitaka. Rejelea tena kuanzia mwanzo mpaka kwa hiyo sehemu.
Lakini mtu mwovu akiacha dhambi zake zote
Lakini mtu muovu akiwacha dhambi zake zote alizozitenda
alizozitenda na kushika amri zangu zote
na kushika amri zangu zote
na kufanya lililo haki na sawa,
na kufanya lililo haki na lililo sawa, Mungu anasema mtu huyo ataishi.
hakika ataishi,
Alikuwa muovu, lakini ameacha dhambi zake kwa uwezo wa Mungu, ameziwacha na hazitendi tena. Mungu anasema na akaanza kufanya haki. Mungu anasema huyu ataishi, hata kufa.
hatakufa. Hakuna kosa lolote alilolitenda
Kwa makini hapa, Mungu anasema yale yote ambayo ametenda makosa, amepata toba na ameyawacha na ameamini damu ya Yesu Kristo. Mungu anasema hayo yote makosa aliyoyatenda. Endelea.
Hakuna kosa lolote alilolitenda
Hakuna kosa lolote alilolitenda litakalokumbukwa juu yake.
litakalokumbukwa juu yake, kwa ajili ya mambo ya haki aliyoyatenda ataishi.
Kwa ajili ya mambo ya haki aliyoyatenda ataishi. Mungu anasema hakuna kosa, hakuna kosa alilolitenda. Kubaliana na neno la Mungu. Huyu mtu wa kale ameuawa, amezikwa. Mungu amechukua uhai wa Yesu Kristo, amekaa ndani yako na umefufuliwa pamoja na Yesu Kristo. Sasa wewe hauishi tena, bali ni Kristo anaishi ndani yako. So Mungu haoni mtu wa kale, Mungu anaona Kristo. Mungu anasema yule aliyeziacha dhambi zake hakuna hata moja itakumbukwa juu yake. Hivyo ndo Mungu anasema hakuna hata moja itakumbukwa juu yake. Nani anaishi sasa? Yule mtu wa kale ameuawa, ni Kristo anaishi ndani yako. Kwa maana nimesulubiwa pamoja na Kristo. Wagalatia 2:20. Si mimi ninayeishi tena, si mimi, si wewe unaishi tena, bali ni Kristo, bali ni Kristo anayeishi ndani yako. Manake mtu wa kale amekuwa msalabani akasulubiwa, mtu wa kale amezikwa, mtu wa kale haishi tena. Mungu amechukua uhai wa Kristo. Wagalatia 4 mstari wa 6. Uhai wa Kristo Mungu amechukua, ameweka ndani yako. Mungu akuoni wewe, anaona uhai wa Kristo ndani yako.
Wagalatia 4 mstari wa 6.
Wagalatia 4 mstari ni wa 6.
Kwa sababu nyinyi ni watoto wa Mungu,
Kwa sababu nyinyi ni watoto wa Mungu,
Mungu amemtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu.
Mungu amemtuma Roho wa mwanawe
Mioyoni mwetu,
mioyoni mwetu, anayelia Aba, yani Baba.
anaelia Aba, yaani Baba.
Rejelea tena tafadhali.
Kwa sababu nyinyi ni watoto wa Mungu,
Kwa sababu kupitia ile kazi ya Yesu Kristo nyinyi ni watoto wa Mungu.
Mungu amemtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu,
Mungu ametuma Roho wa Yesu Kristo ndani ya moyo wako,
anaelia Aba, yaani Baba.
anayelia Aba, yani Baba. Ya, kioo kimevunjwa, asili yako imevunjwa. Mungu ameweka Roho ya Yesu Kristo ndani yako. Wewe hauishi tena, Mungu anasema ni Kristo anaishi. 2:20 Wagalatia. So hii ndio yafaa uishi na hiki, hii dhamira ndio nafaa uishi nayo. Kumbuka wale wanawake, kumbuka wewe, kumbuka kioo, kumbuka Yesu anasema jikane na ubebe msalaba. Huu ndio msalaba. Hii ndio inafaa ibaki katika dhamira yako, hii ndio inafaa iwe imani yako, hii inafaa ndio iwe testimony ya maisha yako ndani ya Kristo Yesu. Siwe tena na kioo, niko na msalaba mahali umesulubiwa. Wagalatia 2 mstari wa 20 tafadhali.
Nimesulubiwa pamoja na Kristo,
Hii ndiyo kioo. Hii samani, hii ndiyo msalaba. Ile kioo umeachilia. Yule mzinzi amesulubiwa, yule msherati amesulubiwa. Nimesulubiwa ni msalaba sasa. Nimesulubiwa pamoja na Yesu Kristo. Hiyo ndio uishie nayo. Nimesulubiwa pamoja na Yesu Kristo.
wala si mimi tena ninaishi,
Wala si wewe, wala si wewe tena unaishi, maana hauna kioo tena,
bali Kristo ndiye aishiye ndani yangu.
bali Kristo aishie ndani yako.
Uhai nilio nao sasa katika mwili,
Uhai ambao uko nao sahihi katika mwili, ambao ni nafsi ambao uko nao sahihi katika mwili,
ninaishi kwa imani ya mwana wa Mungu
unaishi kwa imani, kwa imani ya mwana wa Mungu aliyenipenda na kujitoa kwa ajili yangu.
aliyenipenda na kujitoa kwa ajili yangu.
Natumai tutamaliza na kitabu cha Yakobo, tutasoma 21 mpaka 27. Tutamalizia na hiyo mahali tulianzia. Haya yote natumai Mungu atayapanga sawa. Mahali tulianzia Yakobo 1:21 mpaka 27.
Yakobo 1:21.
Yakobo 1:21.
Kwa hiyo ondoleeni mbali uchafu wote
Kwa hiyo ondoleeni mbali uchafu wote
na uovu ambao umezidi kuwa mwingi,
na uovu ambao umezidi kuwa mwingi,
mkalipokea kwa unyenyekevu lile neno lililopandwa ndani yenu,
mkalipokee kwa unyenyekevu lile neno lililopandwa ndani yenu,
ambalo laweza kuokoa nafsi zenu.
ambalo neno hilo laweza kuokoa nafsi zetu.
Basi kuweni watendaji wa neno,
Basi baada ya yote umesikia, unaambiwa basi kuweni watendaji wa neno,
wala msiwe wasikiaji tu,
wala musiwe wasikiaji tu,
huku mkijidanganya nafsi zenu.
huku mkijidanganya nafsi zenu. 23.
Kwa maana kama mtu ni msikiaji tu wa neno,
Kwa maana kama mtu ni msikiaji tu wa neno,
hatendi kile linachosema,
hatendi kulingana na lile ambalo neno linasema,
yeye ni kama mtu ajitazamaye uso wake kwenye kioo,
yeye ni kama mtu anayetazama uso wake kwa kioo,
na baada ya kujiona alivyo,
na baada ya kujiona alivyo huenda zake,
huenda zake, na mara usahau jinsi alivyo.
na mara usahau jinsi alivyo. Anasikia na anasahau. Hayo yote tumeangalia, unaweza kuangalia. Endelea tafadhali, endelea.
Lakini yeye anaangalia kwa bidii katika sheria kamilifu.
Hapa ndio nataka tuangalie yule anayeangalia katika sheria kamilifu,
Lakini yeye anayeangalia kwa bidii katika sheria kamilifu
lakini yeye anayeangalia katika sheria, yeye anayeangalia kwa bidii katika sheria kamilifu
iletayo uhuru,
ile iletayo huru,
naye akaendelea kufanya hivyo
naye akaendelea kufanya hivyo
bila kusahau alichokisikia,
bila kusahau. Elewa, bila kusahau alichokisikia, bali akalitenda.
bali akalitenda,
Amesikia, hajasahau na anatenda. Anasikia, hasahau na anatenda.
atabarikiwa katika kile anachofanya.
Atabarikiwa katika kile anachokifanya. 26.
Kama mtu akidhani ya kuwa anayo dini,
Kama mtu akidhani ako na dini
lakini auzuii ulimi wake kwa hatamu,
lakini hawezi kuzuia ulimi wake kwa hatamu,
hujidanganya moyoni mwake,
hujidanganya moyoni mwake,
wala dini yake mtu huyo haifai kitu.
wala mtu huyo dini yake haifai kitu.
Dini iliyo safi
Hapa tamalizia dini iliyo safi. Wengi wanasema dini, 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 dini. Tuambiwa dini iliyo safi. Endelea.
isiyo na uchafu inayokubalika mbele za Mungu Baba yetu ndiyo hii, kuwasaidia yatima na wajane
Isiyo na uchafu, inayokubalika mbele za Mungu Baba yetu ndiyo hii. Kwanza, kuwasaidia mayatima na wajane.
katika dhiki zao,
Kuwasaidia mayatima na wajane katika dhiki zao.
na kujilinda
Hapa ya pili ni kujilinda
usitiwe madoa na dunia.
usitiwe madoa na dunia. Dini ambayo ni kamilifu ambayo Mungu anaipokea ni ya kusaidia wale wasio na wazazi, mayatima na wajane katika dhiki yao. Pili ni kuishi maisha matakatifu, nisitiwe doa na ulimwengu, nisitiwe doa na ulimwengu. Hayo ndio Mungu ametaka tuyasikie. Je, ninaposikia ninaposikia, je, natiwa doa na ulimwengu? Mungu anasema dini anayoikubali ni ile ambayo hautiwi doa na ulimwengu, hautiwi doa na ulimwengu. Namaanisha haupatikani kwa uchafu wote ule ambao umeenda kinyume na amri za Mungu. Naweza kuomba tafadhali?
Tunakushukuru Mungu mwenye uwezo na mamlaka, muumbaji wa vitu vyote. Zaidi yako Bwana hakuna mwingine wa kuabudiwa. Asante kwa neema hii Mfalme, ambayo umetujalia tena, e Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, tukaweze kusikia kutoka kwako, Mfalme wa amani. Nasema Bwana, tusiwe wasikilizaji tu wa neno lako, bali pia Tuwe watendaji. Asante Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo kwa wema na ukuu wako, mfalme wa amani. Zidi kutusaidia Bwana, ili mfalme wa amani tulitende neno lako, e mfalme, tusiwe tu wasikilizaji Mungu, tulitende neno lako, maana katika neno lako Bwana ndio kuna wokovu wa nafsi ya mwanadamu yeyote anayesikia injili ya Kristo. Asante Bwana, maana injili ya Yesu Kristo ndiye nguvu ambayo inaleta wokovu katika nafsi ya mtu. Asante Bwana Mungu wa majeshi, wewe muumbaji wa vitu vyote, zidi kutusaidia Bwana na ukatujalie neema zaidi na zaidi. Jumbe huu Bwana ukawe kwa manufaa kwa mtu yeyote atakayosikiliza. Ni katika jina lako Yesu Kristo, jina lililo kuu kuliko majina yote, tumeomba na kuamini.
Amen. Seme neema. Seme Baba yetu. Father what